Ya kibiolojia ambayo yanaitwa metamorphosis. Maana yake ni hatua kwa hatua kuelekea mabadiliko fulani ya kutengeneza kitu kamili. Kwa mfano kwenye upatikanaji wa nzi na wadudu wengine kama kipepeo na wengine, kuna hatua, kuna yai, sawa sawa. Ehe, yai linakuwa nini? Linakuwa nini? Halafu lava, halafu mdudu kamili, sio? Kuna aina mbili za metamorphosis. Kuna yenye stage tatu na kuna yenye hatua ngapi? Nne. Kuna zingine ambazo zinaruka moja, si sawa? Ehe, metamorphosis wanahitaji iliyo kamili na isiyo kamili. Ehe. Kwa hiyo sasa unaposikia kambi inaitwa metamorpho, yani maana yake kambi ya mabadiliko, lengo la Mungu ni kwamba anataka aweke kitu, inawezekana kisionekane leo wala kesho kwa haraka haraka, lakini hautaweza kurudi nyumbani kama ulivyokuja katika jina la Yesu. Kuna jambo ambalo Mungu atalifanya leo, huenda sentensi hata moja tu ambayo itabadilisha maisha yako, kufanya uanze kwenda ambako mbingu zinataka uende katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa somo nililonalo leo ni mambo ulionayo tayari yanayotosha kabisa kubadilisha maisha yako. Mambo ulionayo tayari yanayotosha kabisa kubadilisha maisha yako. Mambo ulionayo tayari yanayotosha kubadilisha maisha yako. Na lengo la somo hili ni kukuonesha vitu ambavyo unavyo kwenye mazingira, unavyo kwenye maisha, na hata kama huna mkononi unaweza ukawa navyo, lakini hujawahi kuvitumia vizuri ili kubadilisha maisha yako, kuyapeleka kwenye ubora ambao mbingu zimekusudia. Na kwa sababu ya muda tutakwenda haraka haraka, nitakuwa naangalia ya mambo na kufafanulia kwa kina ili ukitoka hapa uchukue hatua na uwe mtu wa tofauti katika jina la Yesu.
Amen.
Jambo la kwanza ambalo tayari unalo na linatosha kabisa kubadilisha maisha yako ni uhai. Uhai. U-H-A-I. Uhai. Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4. Mhubiri 9:4. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4. Mhubiri 9:4. Maandiko yanasema, kwa kuwa yako matumaini kwa yeye aliyeambatana na wote walio hai, maana ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyefanyaje?
Aliyekufa.
Aliyekufa. Heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Kwa watu ambao wanajua wanyama kwa kiasi fulani na watakaotazama huku YouTube na kwingine, ni kwamba simba mmoja hata mbwa 10 wa polisi hawawezi kushindana naye. Simba mmoja, mbwa 10 wa polisi hawana uwezo wa kupambana naye na kumshinda. Lakini kinachomfanya awe na uwezo huo na nguvu hiyo ni kwa sababu yuko hai. Akishakufa analiwa na mbwa koko, yani vimbwa koko vinaweza vikala nyama yake, yani vikamla simba. Kimbwa ambacho ukifanya kinakimbia, kinaweza kaja kaanza kula nyama ya simba aliyekufa. Mbali ya kwamba ni likubwa, sura umbo kubwa, lakini kwa sababu hakuna uhai ndani, yule sio simba tena, ni kasha, ni kopo tu la simba. Ni sawa tu na lisanamu lingine lote ambalo limechongwa na watu. Kinachomfanya simba awe simba ni uhai. Ndio maana maandiko yanasema ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyefanyaje.
Aliyekufa.
Ikiwa ina maana ya kwamba mbwa aliye hai warao anaweza akabweka huko anakimbia ukajua kuna mtu nje. Ila simba aliyekufa hana msaada, hana cha kufanya. Ni tatizo, ni mzigo. Tunakwenda sawa sawa? Sasa ukiwa hai kama ambavyo kila mmoja aliyeko hapa yuko hai, unapumua, unaishi. Uhai ndio muujiza namba moja ambao Mungu amempa mwanadamu kwa ajili ya kufanya mambo makubwa. Andika hiyo sentence. Uhai ndo muujiza namba moja au muujiza mkubwa kuliko yote ambao Mungu amempa mtu ili aweze kubadilisha maisha yake. Kwa mfano, tuna baba hapa anaumwa, mnamuona hivi, ndiyo anajisikia vibaya, lakini kwa kuwa yuko hai, kuna tumaini ya kwamba ataponywa.
Amen.
Ataponywa tu kwa sababu yuko hai. Mungu ni Mungu wa walio hai. Imradi yuko hai bado kuna nafasi. Hata kama angekuwa amekufa bado kuna miujiza tu. Yesu anaweza kufufua waliokufa pia. Sasa kwa sababu yeye hajafa bado, na ukimuuliza vipi baba, mbona huko hapo umekaa? Unasikiliza nini? Nimekuja kuombewa. Nataka kupona. Kama anataka Yesu anataka.
Amen.
Kwa hiyo atapona tu, wala haina shida.
Lakini jambo la msingi ambalo nataka uone, uhai ndio muujiza mkubwa kuliko yote. Watu wengi wanafikiri kwamba wanachokihitaji cha kwanza ni pesa, unachokihitaji ni umaarufu, kuzaliwa familia bora, kuwa na watu wenye uwezo wa kusaidia wengi. Hiyo sio jambo la kwanza. Jambo la muhimu sana duniani ni uhai. Kama unaishi bado kuna tumaini ya kwamba jambo linaweza likafanyaje, likatokea. Maandiko yanasema yako matumaini kwa yeye aliyeambatana na hao walio hai. Huwezi kuambatana na walio hai wakati umekufa. Waliokufa wanakaa makaburini, walio hai wanaendelea na maisha ya uraiani, sio? Ehe. Kwa hiyo moja kwa moja anayeambatana na walio hai lazima awe hai. Tunakwenda sawa sawa. Aha. Na ukishakuwa hai, Mungu hakutazami kwa jicho la kawaida. Maandiko yanasema Mungu ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa waliokufa. Ikiwa ina maana ya kwamba yeyote ambaye anapumua, hawa ameokoka, hawa hajaokoka, hawa anajua kwamba Mungu anamtazama, anamuwazia mema, ile tu kwamba uko hai, Mungu anakufuatilia. Na Mungu anafuatilia mambo yako. Hata kama uko dhambini, unatenda dhambi, Mungu anakufuatilia. Na Mungu ana jambo lake na wewe. Kila mtu aliye hai, yani ukishakuwa hai tu, hata usikosee ukisema mimi simtaki Mungu, yeye bado anakufuata. Kwa sababu yeye ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa waliokufa. Hiyo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 22 nafikiri kuanzia mstari wa 18 na kuendelea. Maandiko yanasema Mungu alijitambulisha kama Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Lakini Ibrahim hayupo, Yakobo hayupo, Isaka hayupo. Kwa hiyo maandiko yanasema kwa maana yeye ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa waliokufa. Mungu wetu ni Mungu wa walio hai. Kila aliye hai ana nafasi ya kukutana na Mungu na nguvu zake za kubadilisha maisha. Amen. Kwa mtaji mkubwa ulionao, jambo kubwa ulionalo sasa hivi ambalo shetani hataki uone kwamba ni la maana, ni uhai. Ndio maana shetani anachoweza kufanya kwenye maisha yako ni kukuambia, unaona maisha yalivyokuwa magumu, huna hata nguo za kuvaa, yani hata kodi tu huna, si bora ufe tu. Shetani anajua ukiwa hai unaweza ukapata kodi. Ukiwa hai unaweza ukapata nguo. Ukiwa hai unaweza ukafanya kitu ukabadilisha maisha yako. Ukiwa hai unaweza ukapata wazo la biashara, hata ukaanza na shilingi 10,000, baada ya wiki mbili ukawa na laki. Ukiwa hai. Kwa hiyo shetani anachokileta kwenye maisha ya mtu ambaye hajielewi ni kufa tu. Yaani utasikia mtu anakuambia najisikia kama nijiue, naona kama maisha hayana maana, bora ningezaliwa mbwa. Yaani lengo ni nini? Ni kumfunika macho asije akajua thamani ya uhai alionao. Andika sentensi, kila rekodi iliyowekwa duniani imewekwa na mtu aliye hai. Kila rekodi iliyowekwa duniani, baba yangu mzuri ambaye Yesu atakuponya leo, kila rekodi iliyowekwa duniani imewekwa na mtu aliyekuwa hai. Hii kamera inayorekodi video ilitengenezwa na watu ambao hawakuwa makaburini. Hakuna maiti iliyotengeneza hizi simu. Hizi nguo tulizovaa haziwezi kuwa zimetengenezwa na maiti fulani, zimetengenezwa na mtu aliyekuwa hai. Aka kama madhabahu, Biblia, kila kitu tunachoona hapa ni watu walio hai wamefanya mambo ambayo yanaonekana yanashikika. Kwa hiyo ni mjinga tu anayefikiri kwamba mtaji wa kwanza ni pesa. Ni mjinga tu anayefikiri kwamba mtaji wa kwanza ni kuzaliwa familia ya kitajiri labda na kukuta kila kitu kipo. Kuna watu ambao wametoka familia ambazo hata ada ya kuwasomesha hawakuwa nayo, lakini wao wanasomesha watoto Marekani. Kwa nini? Kwa sababu alitumia nafasi ya kuwa hai na kila wazo analompa Mungu akabadilisha dunia yake, akabadilisha maisha yake kwanza, alafu akabadilisha wanaofuata chini yake, mpaka sasa watu wanasema tunafurahi tumetoka familia yenye uwezo, lakini ukirudi nyuma vizazi vitatu hakukuwa na uwezo kwenye hiyo familia. Kwa hiyo naomba usikilize jambo hili. Rekodi zote unazoziona duniani zimewekwa na watu gani?
Walio hai.
Rekodi nzuri na rekodi Hujawahi kusikia kwamba mjomba wenu yule aliyekufa na ukimwi ndio mtu wa kwanza kufa na ukimwi kwenye ukoo?
Mbaya.
Hiyo nayo ni rekodi. Aliweka rekodi ya kuwa mtu wa kwanza kufa na nini? Na ukimwi nyumbani kwenye ukoo wenu. Kwa hiyo sasa, ili uweke rekodi nzuri au mbaya duniani unahitaji kuwa Osama aliyeua watu alikuwa hai. Angekuwa amekufa tangu amekufa hatuna shida duniani tena, tusikii Al-Qaeda akileta shida, ila akiwa hai dunia nzima ilikuwa Inazungumza karibu kila taarifa ya habari, Al-Qaeda wafanya hivi, Al-Qaeda wafanya. Sasa hivi Al-Qaeda wazungumzwi sana kwa sababu kuna mtu mmoja aliyekuwa hai anaweka rekodi zisizokuwa na maana. Umenisikia vizuri? Mwambie jirani yako uhai ni mtaji. Mwambie kwa sauti tena. Zaburi 27:13. Zaburi 27:13. Haya ni maneno ya Daudi ambaye ametoka familia maskini. Familia ambayo hata kwenye familia walikuwa wamtambui kama mtoto. Walipopewa nafasi ya kuita watoto, kwa sababu Mungu amesema kati yao kuna mfalme, wazazi waliita saba, yeye wanane hawakumuita kwa sababu wanaona hafai hata kuwa mfalme. Wao wanachoona anaweza akachunga mbuzi na mbuzi wachache na kondoo wachache, hawezi kuja kuwa mfalme. Hakuna kitu cha maana kwenye huyu. Kama ambavyo huenda hata umekuja hapa kwenye kambi, kila mtu akikutazama huwa anazungumza hasi kuhusu wewe, anazungumza uwezi, anazungumza umeshaharibikiwa, huyu alizaa tu watoto wote, alizalia nyumbani wote sita. Huyu hakuna kitu, matoto yenyewe yameharibika. Yaani kila mtu akisema anasema anachojisikia kusema. Lakini haimaanishi kwamba hiyo ndo hatima yako.
Yes.
Ukiishia hapo umetaka.
Yes.
Umenisikia vizuri?
Yes.
Ukiishia hapo umetaka, kwa sababu ukishakuwa hai una uwezo wa kubadilisha historia yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa Daudi anatuambia kwenye Zaburi 27:13, anasema nami niliamini hilo ndilo hili, ya kwamba nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai.
Yes.
Wema wa Bwana upo, lakini haupo makaburini.
Yes.
Wema wa Bwana uko uraiani ambako kuna watu. Yeyote ambaye anaishi, anapumua na uhai, Mungu anaweza akafanya kitu kwa ajili yako. Sema amen.
Amen.
Sema, weka mkono juu, sema Mungu ni Mungu wa walio hai.
Mungu ni Mungu aliyo hai.
Ni Mungu wangu mimi.
Ni Mungu wangu mimi.
Anajua ninavyoishi, anajua ninayopitia, na nikiitia msaada wake atanisikia na kunijibu, kwa sababu yeye ni Mungu wa walio hai, si Mungu wa waliokufa.
Anajua ninavyoishi. Anajua ninayopitia. Na nikitia msaada wake atanisikia na kunijibu. Kwa sababu ni Mungu aliyo hai, sio Mungu aliyokufa.
Acha nikupe mfano mwingine rahisi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mwanzo 4:1 hadi 7 ni habari mnazifahamu za Kaini na Abili walipokuwa wameandaa sadaka. Maandiko yanasema Kaini alikuwa mkulima wa nchi, akilima, alikuwa mkulima, na Abili alikuwa mfugaji. Alafu baada ya muda wakakusanya sadaka, wakaja kumtolea nani? Mungu. Baada ya kutoa, Mungu akamkubali Abili, akakataa sadaka ya nani? Ya Kaini. Kaini akashikwa na uchungu, akawa ameweka mawazo, mipango moyoni ya kwamba nitamua ndugu yangu kwa siri, haiwezekani anishinde. Njia rahisi ya kuondoa upinzani ni nikimfuta atabaki peke yangu, kwa hiyo tukipiga kura lazima atakuwa anashinda bila kupingwa. Kwa hiyo sasa akafanya maamuzi hayo. Wakati amewaza namna hiyo, Mungu akamwambia, kwa nini umekunjamana sura? Kwa nini unawaza vibaya? Je, ungetenda vema usingepata kibali? Alafu Mungu akaendelea akamwambia, lakini angalia, dhambi iko mlangoni na kuotea, lakini yakupasa uishinde. Ikiwa inamaanisha kwamba kuna uwezekano wa kushinda nini? Hakuna dhambi isiyoshindwa. Hakuna dhambi ambayo huwezi kuishinda. Kila dhambi unaimudu. Kwa sababu aliyeambiwa hivyo kwanza alikuwa ni mtenda dhambi, ameshakasirika, anatamani kuua, na baada akaambiwa anaweza kufanyaje? Kushinda. Je, wewe uliyejaa Roho Mtakatifu unanena kwa lugha, unaomba, unafunga, unakuja metamorpho. Wewe si ndo hatari zaidi? Kwa hiyo kuna uwezekano wa kushinda dhambi. Anyway, lakini lengo langu alikuwa hapo. Nilichotaka uone, baada ya Kaini kumuua Abili, Mungu alimfuata akamwambia, yuko wapi Abili ndugu yako? Nilichotaka uone ni kwamba Mungu anafuatilia kila mtu aliye hai. Alipokufa damu yake ikamwagika ardhini, alisema damu yake inanililia kutoka wapi? Kutoka ardhini, ikiwa na maana ya kwamba wakati uhai unatoka, kwa sababu maandiko yanasema damu ni uhai, na uhai wa kiumbe upo ndani ya nini? Ya damu. Ndio maana Mungu alikuwa amewakataza watu kwenye Walawi wasile nyama na damu, kwa sababu damu ni uhai. Uhai wa kiumbe upo kwenye damu. Tunakwenda sasa. Sasa baada ya lile tukio ndo tunajifunza kitu ya kwamba Mungu anafuatilia maisha ya kila aliye hai. Yaani aliye hai hata kama hajamwambia Mungu niangalie, hata usisema Mungu nifuatilie, anakufuatilia. Sasa jiulize wewe ambaye unasema Bwana ninaomba msaada wako. Mungu ninaomba unitetee. Mungu naomba univushe. Mungu mwaka huu usiishe nikiwa hivi. Wewe ambaye warau unajua kwamba kuna hadi Mungu na unaomba, unafunga, unamshirikisha Mungu, kwa nini unakuwa na hofu ya maisha sasa? Kwa sababu kama hata usipomwambia, yani mradi uko hai, hata usipomwambia Mungu chochote, yeye anakufuatilia.
Amen.
Vipi kuhusu kama unafunga, unaomba, unasoma neno, Ukosi ibada, upo kwenye camp kama hii, wewe unafikiri maisha yako yatakuwaje? Lazima yatabadilika tu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninayaona akibadilika kwa jina la Yesu. Sasa angalia kitu. Ikiwa Kain, Abili akumwambia Mungu nifuatilie kokote, angalia nitakapokuwa, angalia damu yangu itakapomwagika, angalia utakapokuwa ananiua, yaani hakumwambia chochote. Lakini bado Mungu alikwenda kila mahali kuhakikisha huyu ni kiumbe changu. Mbona kama si kesha mua. Ha, Mungu alikuwa anafuatilia kila tukio. Nilichotaka uone ni kwamba Mungu ni Mungu wa walio. Hata kama unahisi Mungu akupendi au amekuacha, ni uongo. Mungu anakupenda. Mungu anakufuatilia. Mungu yuko karibu na wewe sana kuliko unavyofikiri. Kitabu cha Yeremia 29:11. Msikilize Mungu anavyosema kuhusu wewe. Yeremia 29:11. Kwa maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu zijazo. Kuwapa tumaini na kesho yenye ubora au kesho nzuri, future. Mungu anasema anakuwazia wewe. Yaani wewe kabla hujawaza kwamba kesho nafanyaje, Mungu tayari ameshafanyaje? Ameshawaza kwa niaba yako. Nimewahi kusikia maneno ya Yesu kwenye kitabu cha Mathayo 6:25 hadi 35. Mathayo 6:25 hadi 33. Mathayo 6:25 hadi 33. Yesu alisema namna hii: msijisumbue mle nini, wala mvae nini, wala mnywe nini. Akasema kwa maana Baba yenu wa mbinguni, sema babangu wa mbinguni, anajua ya kwamba mnayahitaji hayo. Jambo la kwanza, atajuaje tunayahitaji hayo wakati hajui kama sisi tupo? Baba yako wa mbinguni anajua kwamba unahitaji kula vizuri, kuvaa vizuri, kuishi vizuri, kusoma, kufikia ndoto zako, kuweza kuanzisha shughuli yako, jambo lako, ili uwe na cha kutosha wewe na kuweza kusukuma ufalme wa Mungu na kugusa maisha ya wengine. Baba yako wa mbinguni anajua ya kwamba unayahitaji hayo. Unayahitaji hayo. Baba yako wa mbinguni anafanyaje? Anajua. Anajuaje ya kwamba unayahitaji hayo kama hakujui wewe unayahitaji? Ni ushahidi ya kwamba anamjua mwenye kuhitaji, alafu anajua mahitaji yake.
Amen.
Tunakwenda sawa sawa. Alafu Yesu akasisitiza akasema, yaangalieni maua ya kondeni, hayana mfungo wa siku tatu kavu, wala masaa 12, wala hayahudhurii kambi yoyote kama hii, lakini Baba yenu wa mbinguni huyavika hayo. Ha? Tukuulize swali rahisi, wewe ungekuwa ni mzazi, una uwezo mkubwa mpaka unavika hadi maua ambayo hayana shukurani, hayajui kusema hata asante Yesu, asante Mungu kwa wema wako. Alafu kuna wanadamu ambao wanaomba usiku na mchana mbele zako, wanasema Mungu, ninakuamini mwaka huu utakuwa mwaka mwema, ninajua miaka miwili ijayo Mungu maisha yangu hayatakuwa hivi yalivyo. Hivi kati ya huyu anayeomba na anakiri msaada wako, anakiri nafasi yako, anakiri nguvu zako, na hili huu ambalo lenyewe tu kazi yake ni kukaa tu pazuri, mvua ikinyesha jitahidi kukusanya maji, wakati wa jua litulie tu, mvua ikirudi tena linaanza pia kung'aa na kuchanua. Hivi kati yako wewe na hua, unafikiri ni nani ambaye Mungu anamtazama kwa jicho tofauti? Yesu akasema, ikiwa Baba yenu wa mbinguni huyavika maua ambayo leo yapo kesho yamenyauka, je, si zaidi enyi wa imani haba? Akiwa anamaanisha kwamba shida kubwa ya Mungu kufanya vitu kwenye maisha yetu sio kwa sababu hawezi, ni kwa sababu hatumwamini. Tuna imani haba, yani maana yake unazidiwa imani na ua. Ua linaamini kuliko wewe. Hapo ukimwambia mtu mwaka huu Mungu atabadilisha maisha yangu, nafanya biashara hii, naanza na shilingi 20,000, lakini ndani ya miezi mitatu naamini nitakuwa nina 200,000, mtaji umekuwa mpaka 200,000. Ah, we huko ni kijijini, ni msitu wa tembo huko, hakuna nani atanunua. Kwa nini? Kwa sababu huamini chochote. Yaani unaangalia nje mambo yanavyoonekana, alafu ndo unasema kwa kuangalia nje na kwa kuangalia nilicho nacho naona Mungu, hata Mungu hawezi. Tuambiane tu ukweli, hata Mungu hapa hawezi. Sasa ukishakuwa namna hiyo utamuona huyo Mungu, kwa sababu Mungu anafanya mambo nje ya kanuni za kawaida na nje ya tunavyoona na kusikia, kwa sababu Mungu ni Mungu wa imani. Sema amen.
Amen.
Mungu ni Mungu wa imani. Tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Wakorintho wa pili 5 ngapi? 7.
Wakorintho wa pili 5:7, kwa maana tunaenenda kwa imani. Imani nini? Kuwa na hakika mambo yatarajiwa, ya kwamba Mungu aliyesema kwamba ataniinua ataniinua. Mungu aliyesema atabadilisha maisha ya wale watu wanaomlilia mchana na usiku, atabadilisha maisha yangu. Ukishajua hivyo, wala hakuna shida, maisha yako yatabadilika. Mungu, hivi nikuulize swala rahisi, kwani Mungu wa Dar es Salaam ni Mungu tofauti na wa msitu wa Tembo? Mbona mnasema watu wa Dar nyie si afadhali, mko huko kuna hela. Nyie mko mjini ndio maana mambo yenu ni mazuri, nawaona huko mtandaoni. Kwa hiyo huku msitu wa Tembo Mungu wa kwenu ni Mungu wa kijijini. Ni Mungu asiyeweza kufanya chochote yani. Ukilima huku huwezi kuvunaje? Tena safari ndo Mungu ameamua kukomesha, ameleta hadi mto uje huku kabisa uraiani. Ili mlime mwaka mzima. Mtajitetea nini? Hali ni mbaya yani huku hata ungelima nani atanunua? Nani kakwambia?
Shida iliyo Dar es Salaam ni kuu mara 10 kupita hapa. Wanaosema hivi ni wale ambao hawajatoka.
Ni kweli ambao hajakanyaga kule.
Hajakanyaga kule.
Ndio anaweza akaona kwamba yeye ana hali mbaya.
Unajua kule unakufa na njaa, mtu ameshika noti hivi, anatembea nazo.
Ndio. Na hawezi kupa.
Hawezi
Akupi hata mia huku ukiwa na njaa unaweza ukapita tu sehemu ukagongea hata chakula.
Amina.
Ukaja kwa mjomba, kwa shangazi. Dar es Salaam, kila mtu na nafsi zake. Kwanza kusema kaka samahani, kibaka huyo. Yaani akili kwa sikia kama ni kibaka wanamchezea mchezo. Kumbe una nia njema kabisa, umeishiwa na nauli kweli. Lakini asiyejua anafikiri Dar es Salaam ndo kuna Mungu mkubwa kuliko kijijini. Sio kweli, ni mawazo tu mapotofu. Ni sawa na watu ambao wanafikiri kwamba Ulaya ndo kuna majibu yote ya dunia.
Hakuna. Hakuna.
Yaani Marekani, Marekani wakisema chanjo ni nzuri, Tanzania tunapaswa kusema haya, leta, weka kwenye bega langu.
Mio mia.
Yaani kuna watu ambao nao wako Dar es Salaam lakini wana akili kama za watu wa kijijini. Yaani Waafrika ni Waafrika. Haujali huko da ni rais ni waziri, yani haijalishi. Unaweza ukawa rais lakini una akili za Kiafrika. Sio, umenielewa? Watu wamekwambia kabisa hii kitu ni kwa ajili ya majaribio hii. Sisi wenyewe tunawapatia ninyi, lakini litakalowapata sisi hatuhusiki. Alafu wewe unasema hii ni salama, iko safi, nzuri hiyo, chukueni. Aliyekupa mwenyewe akakutahadharisha, alafu wewe unaiongelea kuliko aliyekupa. So unaelewa, yani ukiwa Mwafrika unahisi kila kitu ambacho kiko mjini
Maana ya jaribio nini? Ni kujaribu kama inafaa haifai.
au haifai. Ndio maana ya jaribio. Sasa wewe utachukuaje kitu cha jaribio alafu ukipigie promo useme yani hii ni uhakika, ya safi, nendeni. Ili kwa sababu imetoka wapi? Marekani. Imetoka wapi? Marekani. Ni sawa na mtu ambavyo akiwa huku msitu wa Tembo akisikia Dar es Salaam, yaani hiyo ni akili tu ile ile. Kilichobadilika ni kwamba huyu ni rais wa nchi, huyu ni waziri mkuu, au huyu ni waziri wa afya, au huyu ni waziri wa, ila kimradi kimetoka Marekani, kimetoka nje ya tulipo, lazima ni kizuri. Sio kweli. Ikiwa ina maana ya kwamba Mungu huyu anaweza akamuinua mtu kutoka kokote. Mungu anaweza akatumia watu hapa hapa kijijini kubadilisha kijiji chao, sio?
Amen. Amen.
Ndio, Mungu anaweza akainua kabisa. Mbona umesahau kuna baba mmoja wa Kimasai yule ameshafariki, yule mzee, alitengeneza shule yake kijijini. Badala ya kusubiri msaada wa serikali, serikali na diwani wajenge, yeye alijenga shule. Si sawa? Ikiwa inamaanisha kwamba kuna watu wana akili hata kama wako sehemu nyingine, wanaweza kuona fursa zilizoko, wanaweza kutumia walichonacho wakabadilisha maisha yao. Tunakwenda sawa sawa. Maana yake na wewe unapaswa kubadilika tu. Mtaji mkubwa unaohitaji ni uhai. Hivyo unajua kuna watu wanatamani kwamba Mungu, ningekuwa narudi duniani mwezi mmoja, nimeshajua makosa yangu mengi. Yaani ningekuwa narudi duniani mwezi mmoja tu, nitoke kaburini mwezi mmoja tu, nitazalisha milioni 100 kwa huo mwezi. Ha? Lakini ndio huyo ambaye wakati akiwa hai alikuwa anasema hela ni ngumu sana, siku hizi mambo ni mabaya. Yaani huwezi ukafanya chochote. Yaani kwa kweli tangu serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani hakuna kitu kabisa cha kufanya. Yeye anazungumza mabaya tu, haoni chochote, wakati katikati ya hayo mabaya kuna watu wanaendelea kufanikiwa. Hivyo unajua kwamba tangu Samia amekuwa rais kuna watu wameshajenga nyumba. Au huku kijijini hawajengi kwenu? Kwani anawaleteaga mabati Samia? Unajua nini? Wao wanajielewa, yani wao wanajua kabisa hakuna rais atakayekuja kubadilisha maisha yangu. Mimi ndio rais wa maisha yangu. Mwambie jirani yako wewe ndio rais wa maisha yako.
Hakuna CCM wala Chadema wala nani atakayebadilisha maisha yako. Wote wale ni wasakatonge. Sema wasakatonge.
Wasakatonge.
Wanakuahidi kidogo kuliko wanachokipata wao. Kwa mfano mtu anakuambia nitawaletea barabara, ameshapiga hesabu kwenye huo muda, hiyo fursa ya kuwa mbunge, mimi nitakuwa nimepata mara 10 ya nitakachowapa hawa. Acha nikupe mfano mdogo. Unajua kwa nini kumekuwa na kitu kinaitwa demokrasia na siasa ya kuchagua mtu mmoja awakilishe wengi? Ni kwa sababu watu wengi hawataki kufikiri. Una diwani, kabla ya kuwa na diwani, una mjumbe wa serikali za mtaa, mnachagua chagua, sio? Mnachagua 2019 mlichagua, wengine wakasusa, CCM ikajichagua. Si sawa? 2024 tena watachagua serikali za mtaa. Wanachagua, yani unajua kwa nini watu wanachagua? Ni kwa sababu hawataki wao kufikiri. Hawataki wao majukumu. Wanataka mtu mmoja mwenye akili afikiri kwa niaba ya kijiji kizima. Yaani kijiji kizima, yani mnakaa tu kama misukule mnasubiri miaka 5 tumuulize. Hatutaki kufanya chochote. Yaani akili zetu hatutaki zifanye kazi kabisa. Barabara inajengwa hatutaki kujua ingawa tutapitia sisi wenyewe. Shule hatutaki kujua ingawa tutasomesha watoto wetu hapo. Kisima tutatumia lakini hatutaki kujenga sisi. Kwa hiyo tunataka mtu mmoja afikiri namna ya kupata kisima cha kijiji. Kwa hiyo wavivu wote wa kufikiri ndo wanakuwa wanapenda viongozi wa siasa. Mimi ndio maana mimi siwezi kupenda chama chochote. Sipendi CCM, sipendi Chadema, sipendi chama lolote. Sipendi siasa. Kwa nini? Kwa sababu wote wauni tu. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu wale wote hakuna mtu atakaye kaa eti akafikiri kwa niaba yako alafu akuletee chochote alichokusanya. Hayupo, hayupo. Anayeweza kubadilisha maisha yako ni wewe peke yako. Ndio maana Mungu amekupa uwezo wa kufikiri. Mbona ya dhambi mnayaweza? Mbona wakati hujaokoka ulikuwa unaweza ukawaza namna ya kumpata yule binti hata kama atakusumbua wiki nzima, lakini upo tu, mwezi mzima upo tu, mpaka kuna siku unalala naye eti. Mbona kwenye hayo ulikuwa unafanikiwa, ila ukiwa na shilingi 50,000 huwezi kukaa chini ukafikiri nafanyia nini? 50,000 ni ndogo, ningekuwa na 500,000. Yaani 500,000 ndo mtaji wa kuanzia. Nani alikwambia kama una akili ya kuzalisha 50,000, 500,000 ndo nini sasa? Maana utapata matatizo mara 10 zaidi. Kwa sababu akili yako ni mbovu mno. Mwambie jirani yako uwai. Mwambie tena uwai. Haya. Jambo lingine ambalo na nimesema uwai, La kwanza. Jambo ambalo unalo ambalo linatosha kubadilisha maisha yako ni kuwa hai. Wale mnaosoma Biblia mnafahamu kuna tajiri aliomba nafasi mtu aliyekufa arudi kuongea na walio hai. Si mnafahamu? Kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 19 hadi wa 31. Luka 16 19 hadi 31. Habari za tajiri ambaye jina lake alikutajwa na maskini aitwaye Lazaro. Yule tajiri kutoka kuzimu aliomba akasema, ninaomba mtume Lazaro arudi akaongee na walioko duniani wanaochezea muda. Ya kwamba wasije na wao wakaishi kiholela wakaja huku. Yaani pointi ya msingi ni kwamba huyu ameshapoteza nafasi ya kuwa hai. Anatamani wenzake wasifanye maamuzi ya kijinga kwenye muda wa kuishi walionao. Kama ambavyo unaona unaendelea kufanya maamuzi ya kijinga kabisa. Unasingizia kila kitu. Bora angekuwepo Magufuli. Wakati wa Magufuli ulikuwa unasema Magufuli ni dikteta. Safari hii unasema Magufuli bora. Unaona? Kwa hiyo wewe ndio unayebadilisha lugha tu. Yaani wewe huyo huyo. Kwa hiyo kila zama zikija, badala ya kujibadilisha wewe, unatafuta nani wa kumwangushia jumba bovu ili aonekane ndio sababu ya wewe kufeli. Baba yangu akutusomesha. Lakini cha ajabu ulikuwa shule na wewe ndio ulikuwa unamkimbia mwalimu wa hesabu, akiingia unakwenda chooni. Akitoka unaingia, katoka. Kacha maswali. Sasa hapo kuna baba yako aliyekuwa anahusika kusomesha au kutokusomesha? Mwalimu wa Kiingereza mimi simpendi. Na unaeleza kabisa kabisa, unaambia wenzake silipendi ile mwalimu. Alafu safari sasa unalalamika. Maisha yamekuwa magumu. Kwani kuna aliyehusika kutompenda mwalimu wa Kiingereza zaidi yako? Si unaona wewe ulitumia nafasi yako ya kuishi kuamua unavyotaka. Kwa hiyo sasa tuachane na yale ambayo yameshapita yanayotuumiza. Maana yake nachojaribu kusema ni ukiamua kuanzia sasa ukasema niko hai.
Yes.
Kwa nini Mungu ameniacha hadi leo? Kwa nini Mungu achukue watu ambao wanahitajika wanaliwa na nchi kama Magufuli alafu aniache mimi ambaye hata maisha yangu mwenyewe sijui yanaelekea wapi? Kwa nini Mungu ameniacha? Lazima atakuwa na jambo la kufanya.
Amen.
Lazima kuna kitu Mungu anataka nifanye. Hata kama sijajua ni kipi, basi naanza kufanya chochote ambacho kinakuja kwenye akili yangu ambacho ni chema. Naanza.
Naweza nikawa nakwenda nyumba ya Mungu kule naleta samaki na wauza hapo, naanza. Naweza kabisa kuwa nachukua kuku kwa wenzangu, vile kuku vidogo vidogo vya wiki mbili, nachukua na vikuza kwa miezi mitatu minne, nauza jogoo 20,000. Naweza. Naanza sasa. Kila mmoja akiamua kuanza kitu, baada ya muda utasikia kijiji kimestaarabika, kijiji kilichoendelea. Hivi unajua kwamba kinachosababisha maeneo yaendelee au yasiendelee ni ubora wa akili za wanaokaa kwenye ile eneo au ubovu wa akili za wanaokaa kwenye ile eneo. Ukisikia sehemu panaitwa Uzunguni, kuna watu wanaowaza kizungu. Ukisikia eneo linaitwa Uswahilini, kuna watu wenye akili za Kiswahili Swahili wanaotiatia huruma, wanaosubiri misaada, wanaosubiri kuhurumiwa hurumiwa, wanaosubiri mbunge apite alafu wakimbie bila kuwaita, wameshafika wao yani. Hivi unajua kwamba matajiri wote hata kwenye misafara ya rais hawapo? Labda siku ambayo rais anaongea na wafanyabiashara, hapo ndo wanakuja kwa sababu wanaishi kwa ratiba. Ila wewe ukisikia rais atakuwa anapita njia hii kuelekea Simanjiro, mnajipanga barabarani, siku ya mwende hata kulima. Rais anapita. Aya! Mnachanja, tunachanja. Yani wewe upo tu, yani wewe ni bendera fuata upepo, ikilia ya huku huko, ikilia ya huku, yani manake huna maisha yako. Alafu baada ya muda unasema CCM imetufikisha pabaya. CCM ilikuwa inakupeleka kukaa kwenye barabara kusubiria mtu apite. Au sijui leo kuna mbunge atakuja kuongea na wanakijiji, upo zako. Na unajua kabisa atawadanganya leo na watapiga mziki pale na mtaondoka tena na atadanganya tu. Baadaye kukaa ukatumia huo muda kufanya kitu cha maana cha kusogeza hatua fulani kwenye maisha. Mwambie jirani yako, uhai wako ni jukumu lako. Matumizi ya maisha yako yako mikononi mwako. Mwambie hiyo ni mbegu unayo mkononi. Ukiitumia vizuri unaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo nimesema cha kwanza ambacho unacho wala uhitaji kuomba mbinguni, Mungu nipe uhai. Wewe unapumua muda huu mpaka uombe, manake uko hai. Kwa hiyo tayari una uhai. Matumizi ya uhai yanakutegemea wewe. Historia utakayoacha inakutegemea wewe. Mtu mmoja alisema kuna mambo mawili tu ambayo utakumbukwa nayo duniani. Moja, matatizo uliyosababisha au matatizo uliyotatua. Hakuna ambaye hatakumbukwa, lazima utakumbukwa tu. Yule mdogo wetu tulimpa tu, tulimsomesha tukampeleka shule, aliporudi akatuletea mimba tu. Ila nalo tatizo lifanyaje? Kila akimuona Juma wanasema ehe, ndo mtoto wake yule. Yaani akimuona Juma tu wanakumbuka ulichofanya. Na kuna mwingine ambaye akimuona tu sasa, huyu ndo alisoma alafu akaja na mshahara wake wote akajenga darasa moja la shule. Tulikuwa na uhaba wa madarasa, akaja akajenga peke yake, akitambua nafasi ya mchango wa hiyo shule kwenye maisha yake. Hao wote nao ni watu. Mmoja anakumbukwa kwa matatizo aliyosababisha, mwingine kwa matatizo aliyotatua. Kila ukipita tu Ubungo, yani pale unakumbuka Magufuli. Kulikuwa na foleni sana hapa. Gari zikiruhusiwa zina vurugu. Sasa hivi hakuna hata muda, watu wanapita zao. Wa Mwenge kwenda Buguruni, wa Kimara Ubungo, yani hakuna hata vurugu, kila mmoja anaendelea na ratiba, hakuna muda unaopotea tena. Mtu anasema Magufuli akumbukwe jamani. Daraja la Kijazi. Kijazi hayupo, lakini kuna mtu anaita Kijazi bwana. Kazi ya Magufuli hata kama hayupo, lakini wala ameacha kitu. Na wewe umeacha nini? Na utaacha nini? Kwa sababu Mungu amekupa nafasi ya kuishi ili uache alama. Andika hiyo sentence. Mungu amenipa nafasi ya kuishi ili niache alama. Kwa mfano wewe umekuja kwenye kambi. Hii kambi unajua iliandaliwa na watu. Yaani maana yake kwa lugha nyepesi, Prophet na Apostle Aston nao wangeamua kutiatia huruma. Tumetoka familia maskini, wazazi wetu, tena sisi tulikuwa ni yatima, tumelelewa na babu, wakaamua yeye na wao watie huruma kama wewe. Leo hapa tusingekuwa tunaongea chochote hapa. Kambi ingetoka wapi wakati hakuna watu? RGG ingezaliwa wapi? Kama hakuna RGG maana yake hakuna kambi. Na kama hakuna kambi maana yake wewe hiki unachokipata usingefanyaje? Sasa maana yake unachotaka ushike ni hiki. Kadri unavyojihurumia unawakosesha wengine mambo mazuri. Kadri unavyojihurumia, mimi bwana nimetoka familia maskini, hali ni mbaya, mimi naona bora nife. Sio wewe tu hapo, yani umetukwamisha wengi.
Kuna mtu tu hata mmoja ambaye angefika akalala kwenye nyumba yako siku hiyo, akasema Mungu akubariki, asante kwa kunistiri. Hata huyo mtu atakumbuka, kuna mtu mmoja simkumbuki, lakini nililala kwake. Yaani, lakini kama ukijitetea na kulialia ukaendelea hivyo, maana yake mwisho wa siku kuna mtu mmoja ambaye kesho anakuhitaji wewe, ataendelea kuwa na hali ngumu au atapitia vipindi vigumu, kwa sababu wewe uliyetangulizwa na Mungu ukapewa nafasi ya kuja kwenye kambi kama hii, ubadilishe unavyofikiri, umerudi kama ulivyokuja, unasubiri tena ya mwakani, nasubiri ya mwakani. Nimeshahudhuria 8, ili iweje? Tunachokipima sisi ni maisha yako yamebadilika kiasi gani. Maisha yako yamebadilika kiasi gani? Sio umehudhuria kampu ngapi. Baada ya kutoka hapo utabaki hivi hivi, utaendelea kulala kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 2 asubuhi, masaa 10 na ngapi ziada umelala. Au utabadilisha mwenendo, utaanza kulala kidogo, muda mwingi wa kufikiri mambo ya kufanya na kuchukua hatua. Naongea na mtu? Jambo jingine ambalo unalo au kitu kingine ambacho unacho kinachotosha kubadilisha maisha yako. Nimekwambia cha kwanza ni kutambua thamani ya nini? Ya uhai. Thamani ya uhai. Na sitaongea mengi hapo, inatosha kwa hapo. Umeshaelewa sana. Kama ulikuwa unachukulia maisha kirahisi, sasa yachukulie kwa uzito. Yachukulie kwa upana wake. Elewa huo ni muujiza Mungu amekupa kwa ajili ya kubadilisha maisha ya watu wengine na ya kwako pia. Sasa jambo lingine ni uwepo wa Mungu. Mungu. Uwepo wa Mungu au Mungu. Kati ya vitu ambavyo havihitaji sana nguvu kusema uvilete kwenye maisha yako ni Mungu. Mungu anakuhitaji wewe kuliko unavyomhitaji. Mungu yupo na Mungu anakusubiri. Anakuhitaji wewe. Kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 27. Yeremia 32:27. Mungu anasema hivi. Tazama, neno la Mungu linasema, tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu usiloliweza? Pointi ya msingi ni Mungu wa wote wenye Si una mwili wewe? Au nimekaa na mizimu hapa, si macho yangu ya roho yamefunguliwa? Kama wote hapa ninyi ni watu mna miili. Una mwili wa kiume au mwili wa kike, kuna Mungu wako mbinguni aliyekupa nafasi ya kuja duniani muda kama huu. Hivi unajua kwamba hata huu muda unaoishi ni muujiza, ni kwamba Mungu alishapanga uishi ndani ya muda huu unaoishi. Mungu akushindwa wewe uzaliwe uje umzae baba yako, baba yako awe mtoto wako. Mungu akushindwa. Ila alimtanguliza baba, baba akamzaa mwingine na wewe ukaja kuzaliwa kizazi cha tatu. Maana yake ni nini? Mungu ana ajenda na wewe. Na Mungu yupo. Yuko tayari kusaidia wewe ili ufikie malengo, ufikie ndoto ambazo ameziweka ndani yako. Kila kitu kizuri unachokiwaza ndani yako ni Mungu amekiweka ndani yako.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anakusubiri wewe utakaposema, wewe uliyenileta duniani, naomba unisaidie kwenye hii biashara, atakusaidia. Nisaidie kwenye hii huduma, atakusaidia. Nisaidie kwenye hili jambo. Nina wazo hili la maendeleo, nataka nilime mwaka huu, mwezi wa 9 nitaanza kulima. Mungu naye anasema haya sawa, niko tayari kusaidia. Anza mwanangu. Ila wewe ukikaa tu unasema, hivi kweli da? Ni kweli Mungu yupo ndio, lakini mambo mengine haya, jisaidie na Mungu akusaidie. Jisaidie na Mungu akusaidie. Unafikiri Mungu anafanya kazi kama za wamama wanaotawaza watoto? Maana watoto ndo wanajisaidia alafu mama anawasaidia. Kama unaweza kujisaidia, Mungu hahitaji kusaidia. Ila kama unatambua kwamba Mungu sio tairi la, yani Mungu sio kama yale matairi yale ya ziada yanayokuwa yamewekwa kule kwa nyuma kwenye gari.
Yes.
Ili gari ikipata pancha tunaweka. Mungu sio gari, sio tairi la spare. Mungu ni ndo engine yenyewe.
Yes.
Mungu ndo usukani wenyewe. Mungu ndo breki zenyewe mahali ambapo kuna hatari. Sema amen. Mungu ndo gari lenyewe zima. Sema amen. Amen. Shida yetu ni kwamba sisi tunamhitaji Mungu wakati wa matatizo, wakati wa shida, vitu haviendi, Mungu nivushe, Mungu nitetee. Ukishavuka unasema nakushukuru, asante, maisha yanaendelea. Mungu na huku. Yaani Mungu anakuwa ni kama nyongeza fulani. Ndio maana hatuwezi kuona uwezo wake na nguvu zake zote. Kwenye kambi hii, ondoka na wazo au akili hii ya kwamba kama Mungu anisaidie, sihitaji kufanikiwa. Kama Mungu hatohusika 100% na kila kitu changu, ingawa mimi nafanya ndio huko nje, lakini 100% najua niko na Mungu, Sifanyi. Yaani weka huo msimamo, kwa sababu ukweli ni kwamba ukijenga pasipokuwa na Mungu unafanyaje? Amefahamu maandiko, Zaburi ya 127 mstari wa kwanza na wa pili.
Kazi bure.
Bwana asipojenga mji, wajengao wafanya kazi bure.
Bure.
Yaani chochote fanya biashara bila Mungu unapoteza muda. Yaani hiyo ni hasara, hata kama utauza kwa miaka 5 ya kwanza, lakini anguko lako ni uhakika.
Yes.
Nisikilize, hata wale ambao tuliona kwa mfano wanafanya vitu ambavyo havieleweki, wakaenda juu wakaenda juu, kuna siku waliamka na tuwaoni tena. Kuna wasanii wa maigizo ambao tulikuwa tunasema yani huyu sio huyu atakwenda kuiwakilisha Tanzania kimataifa kila mahali. Sasa hivi ni historia, yuko kabrini miaka mingi. Alikuwa yeye mwenyewe ameona kabisa ana ukuu ndani yake mpaka anaita the great. The great. Sasa hivi yani mbio za sakafuni zinaishia wapi? Si mnawakumbuka wale wasanii labda akina Mangwea walikuwa na future kubwa kabisa, ukiangalia ukisikia muziki wao, ukisikia wanavyokamata chati, unasema huyu atakuja kwenda mbali. Ranga, unasema Ranga, matawi ya juu. Sasa hivi hakuna hata anakopigwa, hata zile za zamani hazipigwi. Maana yake ni nini? Ukikimbia bila Mungu, ukikimbia mbio ndefu bila Mungu, yani hata kama umekimbia sana, kuna mahali utafika utaanza kutembea. Sio wote ni mashahidi. Mtu hata kama ana mbio sana akasema ninaanza, ninanyosha, simami, nakimbia, wenzake wanakuja na taratibu, wanatembea. Atafika mahali ambako mapafu yake hayana uwezo wa kufanyaje, wa kuendelea kuhimili. Anasema mwingine atashika tumbo, acha nikae kwanza. Yaani maana yake tayari kuna mwisho wa hekima ya mwanadamu.
Yes.
Kuna mwisho wa uwezo wako wa akili. Kuna mwisho wa uwezo wako wa ufahamu. Kuna mwisho wa uwezo wako wa kufikiri na uwezo hata kusaidiwa na wanadamu wenzako. Kwa hiyo pale ambako nguvu zako zinaisha ndo Mungu anapaswa kuingia kazini sasa.
Amen.
Amen.
Sasa na hiyo haiji, Mungu hawezi kutokea wakati wewe umepata matatizo tu. Lazima uhusiano uwepo ili utakapomuita awe msaada uonekanao tele wakati wa mateso.
Yes.
Uwezo ukamwita Mungu ghafla, yani kwa dharura, yani Mungu hapokei namba za dharura, yani Mungu anapokea namba za save. Narudia tena. Mungu hapokei namba ya kila mpigaji. Mungu anapokea namba ya wale ambao wanapiga kila siku, wanaongea naye kila siku, marafiki zake. Eti wewe umetoka matatizo yamekuja sasa hivi, Mungu wangu niokoe. Unaweza ukafa na Mungu alikuwepo. Mungu anawasaidia wale ambao wako karibu naye. Maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha Isaya 53, 55 mstari wa 6 na 7. Isaya 55 6 7. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni maadamu yu karibu. Hajasema mwiteni mkipata matatizo. Mwiteni maadamu yu karibu. Kwa mfano mtu yote ambaye anataka kubadilisha maisha yake miaka 5 ijayo kama Yesu atakuwa hajarudi, uwe mtu wa maana, lazima uanze kuongea na Mungu sasa hivi kabla miaka 5 haijaja.
Yes.
Kila siku unaamka unaongea na Mungu. Yaani hata kama utamwambia Mungu sina cha kuomba leo, unajisikia tu kuabudu. Najisikia kulibariki jina lako. Natambua ya kwamba kesho yangu iko mikononi mwako. Sijui kinachokuja mbele, sioni kinachokuja, yawe mema yawe mabaya, yote sijui. Lakini kwako najificha. Niko hapa Bwana, yatunze maisha yangu. Napoanza siku naanza katika mkono wako. Nisaidie Roho Mtakatifu. Yaani inatosha sana. Huyu ndo mtu ambaye hata atakapokutana mbele kuna nyoka pale, nyuma kuna simba, kule kuna chui, kule kuna nini, akisema Yesu nisaidie, huyo Yesu atatokea kwa sababu ni rafiki yake wa kila siku. Hawajaanzia kwenye matatizo, alikuwa naye katika changamoto zingine zote. Zaburi ya 91 mstari wa 14 hadi wa 16. Zaburi 91 mstari wa 14 hadi wa 16, maandiko yanasema hivi: kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa kuwa amekaza kufanyaje?
Unipenda.
Sio baada ya kuona hali ni ngumu kaanza kunitafuta. Kwa kuwa amekaza kunipenda. Wakati mambo ni mazuri, mambo ni mabaya, upendo wake kwangu, nafasi yake kwangu haijabadilika. Kwa kuwa amekaa katika hilo bila kujali nambariki simbariki, anaona matokeo hayaoni, anaona majibu hayaoni. Kwa kuwa ameendelea tu bila kuangalia nini kinachoendelea nje, kizuri kibaya, mema si mema, anapata ambaye ameyatarajia au hayapati, ili mradi ameendelea kubaki katika njia hiyo. Mungu anasema nitamuokoa na kumtukuza. Kumuokoa maana yake nitamtoa kwenye kila changamoto na kila hatari.
B, nitamtukuza, maana yake hawezi kuondoka duniani akiwa mtu wa kawaida.
Amen.
Aliyetukuzwa sio mtu wa kawaida. Yesu alipotukuzwa alipewa jina, alipewa majina yote ambayo kila nchi, kila mahali duniani hakuna asiyemjua Yesu. Haiwezekani Mungu akutukuze alafu wewe mtu wa kawaida. Lakini yote inaanza kwa kumpenda Mungu, kwa kuwa amekaza kunipenda. Alafu anasema nitakuwa pamoja naye tabuni. Sawa? Alafu kwa wingi wa siku nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Sasa wewe kama ulikuwa unaomba tu kwa sababu una matatizo, mume wako anakupiga, sasa unapaswa kubadilisha namna ya kufanya. Hata siku mume wako akiwa analeta zawadi tu, yani asubuhi zawadi, mchana zawadi, jioni zawadi, jioni usiku hela. Unaomba zaidi kuliko kawaida. Kwa sababu unajua tu huyu ni mwanadamu. Kuna siku zitaisha hizi. Lakini kuna siku anaweza akaona mzuri kuliko mimi. Wanadamu wanabadilika. Watu wengi ambao wanalia leo, juzi walikuwa wanacheka, unajua. Watu wengi ambao wanasema mume wangu simuelewi. Kirudi miaka 3 nyuma, walikuwa wanapiga picha za sare. Vitenge, vitenge, huyu gauni la kitenge, mume wake na shati la kitenge. Sasa hivi we mwanamke ni mchawi. Amekuwa mchawi mara hii, umekaa naye miaka 15 hajafua tu. Huyu mchawi anajifunza huyu. Mchawi ambaye ameshinda kuwa miaka 15, huyu mchawi hewa huyu. Lakini ndio huyo anayemwita mke wake mchawi, ndio huyo ambaye amekuwa naye mpaka amezeeka naye miaka 30 ya ndoa. Ndio safari anamwita nani? Mchawi. Ikiwa ina maana ya kwamba usiweke tumaini kwa mwanadamu. Jenga ushirika na urafiki na Mungu, kwa sababu yeye Mungu anaweza akakupeleka ambako huwezi kufikiri unaweza kaenda. Kwa hiyo una Mungu, Mungu anaweza akakusaidia muda wowote, wakati wowote. Nimesema una uhai, na hapa nimesema una nani? Una Mungu. Zaburi 60:12, kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makuu, kwa maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Zaburi 60 mstari wa 12. Zaburi 60:12, kwa msaada wa nani? Wa Bwana tutatenda mambo makuu, mambo makubwa kuliko kijiji tunachokaa na uchumi wa msitu wa tembo. Ndio, unaweza ukafuga msitu wa tembo, Mungu akaweka mkono, ukaanza na kuku mmoja na jogoo, ndani ya miezi 6 una kuku 100. Inawezekana kwa msaada wa Bwana. Hivi kwa mfano kuku wako Bwana akaweka mkono, awafi na kideri wala, yani ugonjwa unaua kuku wengine wote isipokuwa kwako. Wale vicheche sio nani wanaokota kuku wengine isipokuwa kwako. Kwani usiwe tajiri wa kuku kwenye kijiji hiki? Unafuga mbuzi mmoja kila kifiatua mapacha. Wawili watatu, wawili watatu. Baada ya mwaka, miaka 3, kwa msaada wa nani? Wa Bwana. Au nyinyi mnafikiri hilo neno sio zito? Ni zito sana. Kwa msaada wa Bwana tutatenda mambo makubwa. Wale wanaosoma Biblia wanafahamu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 32 hadi 34 kuna habari maarufu za mtu anaitwa nani? Anaitwa Yakobo. Yakobo alikaa nyumbani kwa mtu anamfanyia kazi. Anaitwa nani? Laban. Alipomfanyia kazi Laban kwa miaka mingapi? 14. Miaka 14 jamaa anambadilishaga mshahara. Wanakubaliana wakizaliwa weusi ni wako eh? Ukuelewa vizuri, nilisema weupe ndo wako. Anambadilishia. Nilisema basi sawa tunapanga upya. Wakizaliwa wenye mabaka mabaka, wakizaliwa wanasema nilimaanisha wenye weupe tu. Anamgeuka. Kwa miaka 14 kwa mjibu wa Yakobo mwenyewe anasema kwa miaka 14 Laban alimbadilishia mshahara kwa miaka hii 14. Mara 10 alibadilishia mshahara mara 10 ndani ya miaka 14. Lakini ndani ya miezi michache, kwa sababu mbali ya kubadilishiwa, Yakobo hakuwa anamgeuka Mungu, anasema nitafute msaada nje ya Mungu, nitumie akili zangu. Aliendelea kumwambia Mungu, Mungu unayaona yote haya, wewe ni hakimu wa haki, ingilia kati. Na Mungu hakuacha. Kuna siku alimpa wazo ambayo ilibadilisha matatizo yote aliyokuwa nayo. Na muomba Mungu akupe wazo la kitu cha kufanya ambacho kitabadilisha historia yako na familia yako.
Amen.
Mungu akampa wazo. Hilo wazo lilitosha kufuta mateso na hujuma za miaka 14. Miaka 14. Miaka 7 ya kwanza alifanyia kazi mke. Usiku wa kukabidhiwa, kaletewa dada mtu, kabadilishiwa anayemtaka yeye. Asubuhi kaamka, anambia tayari umeshalala naye ni wako. Unataka tumika nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona haijalishi unakutana na upinzani kiasi gani, ukikaa na Mungu vizuri utatokea upande wa pili. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa kitu cha muhimu cha kwanza, Tunza uhai wako. Na uhai of course kwa mikono ya nani? Ya huyo Mungu huyo. Kwa kaa vizuri na Mungu. Kaa na Mungu vizuri, atakupa wingi wa siku, atakupa maisha marefu, atatunza afya yako. Hata akifika mahali wanasema kirusi kimejibadilisha, kimechukua rangi ya kijani. Kama ambavyo wanajaribu kusema huko uzunguni ambapo alivitengeneza. Kimebadilika, kimekuwa hivi. Kesho kimekuwa hivi. Wala haina shida. Wewe ukikaa na Mungu vizuri kwa uaminifu, Zaburi 91 ndio fungu lako. Ijapokuwa 10,000 wataanguka mkono wako wa kuume na elfu kushoto. Yaani hata ukisikia kwamba kwenye kijiji hiki wanakufa watu 100 kwa siku, bado haimaanishi kwamba sasa naenda na wewe kimbia, hey, ugonjwa huu ni hatari, katege bega. Haihusiki, haihusiani. Kwani kuna sehemu ambako wanazika watu 1000 kwa siku hapa Tanzania kwa ajili ya corona. Gari cha zamani. Kulikuwa zamani kuna gari kinaitwa Corona, ilikuwa ni jina la gari. Gari cha zamani. Ugonjwa hauna heshima, ungekuwa unaitwa hata Hama. Hata ungekuwa unaitwa Warau, Lamborghini, Ferrari. Kuna ugonjwa unaitwa Corona, gari cha zamani hakina fashion. Ndio unayumbisha watu. Watu wanatikisika. Tumekwisha. Umekwisha na nani? Peke yako. Tumekwisha wewe na nani? Sema nimekwisha. Wewe peke yako. Kuna wengine sisi tumeshajua. Ije mvua ije jua, zijapobadilika nchi.
Naam.
We mimi unisikia kabisa nasema corona inatua mwaka huu. Mimi si kwanza najiuzuru kuwa mchungaji, labda kwanza niwe raia mwema ili nianze kuongea kama watu. Sasa unajua kwa kweli twende na sayansi. Yaani lazima niache kwanza Biblia afu ndo niende na sayansi. Ila bahati mbaya nishajicommit kuwa mtu wa Biblia. Hakuna siku nitaunga mkono sayansi mimi. Yaani, na sayansi ya majaribio anyway, sio sayansi, sayansi ya majaribio. Hii sifanyi. Wazee wangu wa maaskofu wengine wataunga mkono mimi. Mimi siangali. Mimi nafikiri niliokoka kwa sababu nilimuona mtu ameokoka. Mimi niliokoka kwa sababu nilikuwa najisikia kuokoka. Na ni kwa sababu Mungu alijifunua kwangu yeye kama yeye. Mimi nikiwa mdogo tani nilikuwa nikisoma Biblia, nilikuwa napenda kusoma Biblia. Tangu na miaka 7 nilipojua tu kusoma na kuandika, kitu cha kwanza ambacho kimenisaidia kujua kusoma na kuandika na kupenda shule ni Biblia. Kwa mimi nilikuwa saa nyingine sipewi hata kazi za nyumbani zile za wengine. Kuna watu wengine ambao watoto wa kiume ukiwakuta anapenda kupika. Mimi sipendi kupika kwa sababu nilikuwa sipiki nyumbani. Mimi napenda kula kilichopikwa. Ila kupika sitaki. Kwa sababu nilikuwa sipikagi nyumbani, nitaanzaje kwa ukubwani tena? Nitapendaje kupika ukubwani? Nitaanzia wapi? Kwa hiyo mimi nilikuwa naachiwa Biblia, soma Biblia mtumishi wa Mungu, soma Biblia. Nasoma Biblia, nasoma Biblia. Mwacheni, mwacheni, nendeni mkachote, mwacheni aendelee. Yaani mimi nimekuzwa na hii. Alafu huku ukubwani ndo nije nibadilishe nianze kusema unajua wasomi, unajua watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ni kutojua Yesu anaweza akafanya nini kwenye kitu kama corona.
Yes.
Yaani kuangamizwa kwa kukosa maarifa ni kutojua kwamba uwezo wa Mungu ni mkubwa kuliko ugonjwa ambao unaweza, kuna watu unawaingia, kuna wengine unawaogopa. Hiyo unajua kuna watu kwenye familia unakuta mtu aliumwa corona na alikuwa analala na mke wake kitanda kimoja. Alafu mke hana.
Yes.
Sasa huo ugonjwa nao ni ugonjwa. Na alikuwa haombi Mungu nisiambukizwe. Alikuwa na historia zake anaendelea tu anakula ugoro. Lakini unakuta askofu mzima tusiangamie kwa kukosa maarifa. Yaani unajiuliza sasa kati ya mla ugoro na huyu nani alipaswa kuwa askofu? Ni mla ugoro. Mla ugoro alipaswa kuwa askofu, hapa askofu wale ugoro. Yaani mtu yuko msitu wa Tembo ameshaweka ndoo kubwa ya kunawa. Na wale tulioko Dar es Salaam, tunashika bomba. Tunaendelea. Konda vipi? Sawa, oh, sorry, iko huku. Natafuta hela. Samahani konda. Unashika bomba mara tatu tatu nne sita. Na uyumbi, mtu yuko msitu wa Tembo huku ambako hata watu wakija wanakuja sikukuu mpaka sikukuu. Tumekwisha corona. Hey. Yaani jiuliza kabisa, huyu ana matatizo gani? Ana kichacha wapi? Sasa maandiko yanasema waovu hukimbia asipofuatiwa na mtu.
Yes.
Una dhambi kiasi gani mpaka unaogopa corona hivyo? Mithali 28:1. Waovu hukimbia asipofuatiwa na mtu. Bali wenye haki ni majasiri kama simba. Wewe unajua uko vizuri na Mungu. Au nyinyi Mungu wenu anawalinda tu na kukabwa tu na mizimu. Mama, yani Mungu wenu nyinyi, Mungu wa kwenu ninyi huwa anawalinda na yale majinamizi ambayo alikuwa anawakaba kabla mjaokoka.
Kuna watu walikuwa wanakaba na majinamizi kabla hajaokoka, yani akilala tu usiku, yani anatamani usiku usiingie. Baada ya kuokoka una raha sasa hivi, unalala tu vizuri. Unaamka mwenyewe saa 9 kuomba, yani bila kuamshwa na mtu, bila vurugu. Kwa hiyo Mungu wenu anaweza hayo tu. Yani Mungu wa kwenu ninyi. Yani Mungu akianza kuwa wa hivyo tu anaweza akakulinda na pepo. Usirogwe. Alafu baada hapo corona haiwezi. Sasa huyo ni Mungu sasa. Huyo ni Mungu au ni mwanadamu fulani aliyepiga hatua? Mungu ambaye anaweza hiki alafu anashindwa kile ni mwanadamu aliyepiga hatua. Ni mwanadamu mwenye unafuu kuliko wanadamu wengi wengi. Na maandiko yako wazi, Mungu si mtu hata aseme uongo. Si mwanadamu. Kwa hiyo Mungu si mtu wala Mungu si mwanadamu. Kwa maana yake yuko mbali. Ana uwezo usioelezeka. Yuko juu ya sayansi za majaribio. Sema amen.
Amen.
Ene, huyu Mungu ndo Mungu wako sasa.
Amen.
Danieli 11:32b, bali watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Danieli 11:32b. Kwa hiyo ukiwa na Mungu vizuri, hauruhusiwi kufa kama wanadamu wa kawaida. Hupaswi kufia kwenye nyumba ya kupanga. Una Mungu na unakaa nyumba ya kupanga mpaka unazeekea humo. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Atawapa akili ya kununua kiwanja. Hicho kiwanja atawapa akili ya kufyatua matofali humo humo. Baada ya muda atainua kamsingi mdogo mdogo. Baada ya miezi 6 wamehamia. Sema amen.
Amen.
Huwezi ukawa na Mungu ukawa na akili mbovu. Sasa ni Mungu gani huyu ambaye anakuwa, yani Mungu, kuna watu wanapewa uwezo na wachawi na waganga wanakuwa na akili kwenye mambo yao. Sasa huyo Mungu anazidiwa na wachawi na waganga. Daniel 11:32b nimesema. Bali watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makubwa. Sema mambo makubwa.
Mambo makubwa.
Aya, Warumi 8:31. Warumi 8:31. Warumi 8:31. Tuseme nini basi juu ya haya? Mungu akiwa upande wetu ni nani? Usiweke ni nani, ni nini? Ni nani mtu? Ni nini? Kitu gani? Ni lipi jambo lipi ambalo litakuwa juu yetu? Kufanikiwa itakuwa juu yetu? Itakuwa juu yetu, yani nje ya uwezo wetu. Mungu akiwa upande wetu, kitu gani kitakuwa juu yetu? Kitakuwa na uwezo kuliko uwezo wetu sisi na Mungu. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, unaona hizo mbingu zinaelea hazina nguzo yani. Huyo Mungu ashindwe kufanya chochote kwenye maisha ya mtu mmoja, mtu mmoja tu, mtu mmoja. Hivi unajua Mungu anafuatilia hadi mambo ya taifa zima linaendaje? Dunia nzima inaelekea wapi? Mungu anafuatilia kila kitu. Hivi hakushindwa wewe mmoja uliyemwamini kwa dhati? Unajua tumefika mahali ambako nafasi ya Mungu imepungua. Ndio maana unaona kabisa majitu yanakuwa mahoga, maaskofu mahoga, machungaji mahoga, yaani vihoga hoga, ila vinajua kutumia Biblia na kusoma Biblia tu. Inatusomea ibadani, ibada ni ibada. Bwana wapiganie nanyi mkae kimya. Amina. Bwana atawalinda mwingiako na mtokako sasa na hata milele. Yaani mtu anasoma kabisa, ameona kabisa, imeandikwa kabisa Bwana atawalinda na mabaya yote.
Atawalinda yote.
Baada ya kuamini anakuimbia yani kama liturujia. Ila yeye aamini kwamba kweli haya anayasoma ni halisi. Habari, lakini unajua vitu vingine Mungu ametupa akili. Ndo hapa inafika mahali mtu unasikia sema chandarua ni barakoa. Kiatu kama hiki ni barakoa. Barakoa ya miguu. Yaani ili mradi tu aonekane na yeye anaongea. Yaani vitu vingine ukiongea mpaka unajifedhehesha, unajua. Yaani tumefika huko kwa sababu watu kumwamini Mungu imekuwa ni jambo gumu, na lakini sio kosa tu sana, ni dalili za siku za mwisho. Timotheo aliandikiwa na Paulo kwenye Timotheo wa kwanza 4. Moja kati ya vitu alisema watu watajitenga na nini?
Na imani.
Sasa imani ni nini? Ni kumwamini Mungu.
Yes. Yeah.
Itafika mahali watu watakuwa waamini Mungu anaweza. Itafika mahali ukisema, ukifanya kama Magufuli alivyofanya kwamba tunaombea nchi, tunamuitia Mungu siku 3 corona iondoke, wanakuambia rais ameamua kuua wananchi wake. Cha ajabu hawafi. Sio naelewa kusema. Yaani kwamba watu wote hadi wachungaji, hadi maaskofu. Kuna askofu mmoja kule Kagera kwetu kule alifunga kanisa. Hatusali, corona imekuja, hatusali. Funga kanisa.
Lakini huyo ndo anayesema kwa kuwa tafakari ya leo Luka 1:37, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Turudie wote, kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Yaani alichosoma hapa na atakacho kwenda kuongea nje kule tofauti.
Lakini
Wakati maandiko yako wazi, ndio yenu na iwe hapana, kwa sababu yanayozidi haya yametoka kwa yule mwovu.
ndio. Lakini si alikufa?
Bado yupo.
Yupo.
Bado yupo. Lakini ninachojaribu kuonesha ni kwamba wewe sasa tulitarajia ndo tutie nguvu. Tulitarajia ndo tuhamasishe kuhusu huyo Mungu unayetuhubiria mpaka tumeacha vitu vingine tukaamua kuja huko kanisani kutafuta msaada wa Mungu. Sasa na unaanza kututisha tena. Unafunga kanisa kabla hata serikali haijafunga. Serikali wangesema fungeni makanisa jamani, tungeelewa kwa sababu serikali haina dini. Na serikali haina imani. Serikali ni yenyewe ina wananchi wenye imani na dini mbalimbali, ila yenyewe haina dini wala nini? Imani. Kwa hiyo haina hiyo serikali ikisema hivyo hatuna shida nayo, kwa sababu ila mchungaji, askofu useme hivyo. Hapo sasa ndo matatizo yalipo. Alafu cha ajabu baada ya hapo washirika wakarudi tena kusali baada ya hapo. Baada ya Mungu kutusaidia kwa kusikia maombi ya walioamua kumwamini Mungu. Watu wakarudi tena kusali kwa huyo huyo aliyekuwa anawatisha. Anawaambia tufunge kanisa. Hapo unaona kwamba wanadamu wana akili za ajabu. Lakini ndio yale yaliyokwisha tabiriwa kwamba watu watajitenga na nini? Na imani. Watu watajitenga na imani. Sasa nakuombea wewe na najiombea mimi. Hata kama dunia ikawa nyekundu, yani ukiangalia nje kila mahali kwekundu, yani kama hapo, usigeuke nyuma. Usitishwe na mtu. Usiumbishwe na mtu. Mara ghafla unasikia wagonjwa 10 wa COVID wamepatikana msitu wa Tembo. Unaambia wamepatikana, kwani ni mimi ni mmoja wapo au? Yananihususuje kwa mfano? Sio naanza kusema hey, tumekwisha. Halafu jana nilimuuzia mandazi. Wow. Nilishika hela yake. Takuwa nimeshapata. Inakuhusu nini? Yaani wewe mwenyewe unaanza kujipatia hadi kipimo cha matokeo ya kuambukizwa bila kuambukizwa. Hebu niwaulize swali rahisi. Hivi unafikiri kwa nini huu ugonjwa hauui watoto? Watoto wangapi mmewazika na corona huko kijijini kwenu? Niambieni ninyi, si ninyi wa vijijini ndio mna taarifa labda kuliko sio mjini. Wale wadogo wadogo wa miaka 12 hadi 17 hapo. Amna. Hata wa 18 hadi 30 hapa ni ngumu kuwapata. Wewe jiulize, ugonjwa una akili ya kuchagua watu umri. Wewe huoni kwamba kuna shida sehemu? Mwingine anakuambia unajua wengine kadri umri unavyokwenda kinga inashuka. Haya, kinga inashuka. Wewe tangu hiyo kinga imeshuka, mbona walioutangaza kule Marekani, walioutangaza hakuna aliyekwisha kufa tayari. Walioutangaza, kuna walioutangaza. Yaani kuna mtu alisema ugonjwa ule uliokuwa China sasa umesambaa kila mahali. Tuanze, umewahi kusikia mtu wa WHO yule sijui yule anayetoaga matangazo amekufa na corona? Watakwambia anachukua tahadhari, anachukua tahadhari. Anachukua tahadhari. Hivi sasa wakati ule unaanza walituambia inaonekana wale vidudu hawawezi kukaa hewani, hawakai hewani. Ni wepesi juu wanadondoka. Labda mpaka ukigusa kitu ndo wanabaki hapo. Si ndio alivyosema? Lakini sasa hivi ameshatuambia sasa inabidi tuvae mask kwa sababu hata kwenye hewa wapo. Wapo saa ngapi wakati mtuambia ni wepesi wanadondoka? Yaani wanabadilisha badilisha tu, wanabadilisha badilisha tu, wanabadilisha badilisha tu. Ukiondoa kwenye ndege ambako nilivaaga mask kwa sababu ya uruhusi kuingia kwenye ndege bila hiyo. Bila hiyo anakuambia inabidi turudi nje. Sijawahi kuvaa koti na sitakuja kuvaa. Yaani ni upumbavu wa watu wachache, wahuni wachache. Wanataka kufanya dunia iende wanavyojisikia wao. Wewe nisikilize, hata usikie kirusi kipya kimeingia Tanzania, wewe wala usijali. Hayakuhusu. Labda kama kwenye malengo yako ya mwaka huu ulijiona ukifa na corona na ukatoa unabii.
Leo tarehe 1 Januari tunapoomba maombi ya kuanza mwaka, Baba nakushukuru kwa sababu mwezi wa 10 korona inaniua. Asante Yesu kwa neema yako. Hapo unaanza kusema, oh, yale niliyoyaona na nikayakiri mbele za Bwana yananitokea sasa. Yaani mimi sijawahi kufikiri naweza nikafa nikiwa kijana. Halafu mara hii nianze kuwa na kiherehere. Ninazungumza korona utafikiri nimeitengeneza, nilikuwepo kule huwa nikuitengeneza. Ili iweje yani? Yaani mimi unikute naongelea, ukinisikia naongelea corona naongelea namna ambavyo ni ndogo kuliko vitu vyote vidogo duniani. Yaani corona ndio ya mwisho kwa udogo. Ni takataka kama takataka nyingine. Ila wewe sasa, oh, inaua. Watu wanapukutika. Haya, nionyeshe waliopukutika kijiji kizima. Utasikia inasemekana mama fulani ndio ilimuua. Ilimuua alafu watoto wake wote ni wazima na walikuwa wanamuuguza wanamlisha kabisa, nyie mpo. Hivi nyie mna akili kweli? Nyie wenyewe. Hii ya siku hizi haiambukizi. Ah, wewe hata siasa haiambukizi. Haiambukizi. Nani nakwambia? Ili tu ionekane watu wengi waingie hofu, watu waingie hofu, waingie hofu. Yaani najisikia uchungu, yani nikisikia mtu anapamba tatizo ambalo halipo. Analifanya liwe kubwa wakati halina huo ukubwa na halistahili hata. Na ukitoka hapa nikusikie tena na unaungana na wajinga wengine kusifia sifia vitu vya ajabu kama hivi. Haya, tuendelee kidogo. Zaburi ya 18 mstari wa 29. Zaburi 18:29. Zaburi 18:29. Zaburi 18:29. Zaburi 18:29 inasema hivi: maana kwa msaada wako nafuatia jeshi.
No.
Kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta.
Yes.
Zaburi 18:20 ngapi? 29. Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi. Kwa msaada wa Mungu wangu navuka viwango vilivyowashinda wazazi.
Amen.
Kwa msaada wa Mungu wangu navuka pale ambako mabinti wa kijiji hawafiki.
Yes.
Kwa msaada wa Mungu wangu najenga nyumba ya kisasa ambayo haijawahi kujengwa kwenye kijiji hiki.
Amen.
Sema kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta.
Kwa msaada.
Sema naruka ukuta.
Naruka ukuta.
Kuruka ukuta maana yake ni kuvuka vizuizi.
Yes.
Ndio maana nikakwambia moja kati ya vitu ambavyo unavyo tayari ni Mungu. Na Mungu anaweza akakusababisha uruke ukuta, uvuke viwango ambavyo vimewashinda wengine. Acha kuangalia wanadamu, acha kutumia akili zako, mwangalie Mungu. Halo. Huo upande tuache kwanza, nirudi kwingine sasa. Jambo la tatu ambalo unalo, uwezo wa kufanya maamuzi na machaguo. Uwezo, umeona uandike boss. Uwezo wa kufanya maamuzi na nini? Na machaguo. Sisi tunaongelea tuko kwenye kambi ya mabadiliko, tumekuja kubadilishwa. Jambo la tatu ambalo unalo ni uwezo wa kufanya maamuzi na machaguo. Kumbukumbu la Torati 30:19. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. Mungu anasema, tazama nimeweka mbele yako hii leo baraka na lahana, uzima na mauti, mema na mabaya. Chagua. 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 Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. Kwenye maisha haya kila mmoja unavuna ulichochagua. Hakuna bahati mbaya, hakuna bahati nzuri, hakuna aliyependelewa. Yaani hapo ulipo leo umefika hapa kwa sababu ya maamuzi uliochukua. Maamuzi uliyofanya ndio yamekufikisha hapa. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa uhuru wa kufanya maamuzi. Uhuru wa kufanya maamuzi. Hivi unajua hata kwenda mbinguni unachagua uende au usiende. Kwa mfano unajua dhambi itakupeleka motoni. Ukiendelea kutenda dhambi maana yake umesema mimi nimechagua kwenda motoni hata kama sijafika. Niko barabarani naelekea. Unaposema kuanzia leo mimi na dhambi mwisho, naamua kunyosha njia zangu na Mungu, maana yake umechagua mbingu. Kwa mfano muda wa kuomba uliojiwekea, badala ya kuomba ukasema naangalia movie, imeletwa movie mpya. Umechagua kitu ambacho hakikuongezei chochote. Kwa kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako ni matokeo ya kuchagua. Na Mungu aingilie machaguo yako, lakini siku moja utalipa gharama, utapata matokeo, utavuna.
Ulichoamua. Kama ni chema utavuna matunda mema, kama ulichagua vibaya huwezi ukakwepa matokeo yake. Tunakwenda sasa. Kwa mfano, kuna mtu alichelewa kuamka. Alipochelewa kuamka, alikuwa ni mwanafunzi. Alipochelewa kuamka, obviously akachelewa kufika shule. Akakuta mwalimu yupo darasani ameshaingia. Kwa woga, badala ya kuingia ili aadhibiwe yaishe, akakaa nje. Kwa hicho kipindi hakuwepo. Mwalimu akatoa karatasi za kusaini ya kwamba majina, andikeni majina alafu nipeni. Alafu akasema wote ambao hawapo kesho nitawaona. Kesho tutaonana. Kesho ilipofika, mwalimu kesho aingia na amesema wote ambao hawakuwepo atawaona. Kwa na kesho akadoji tena. Akadoji tena. Mwisho hilo somo akawa alipendi tena, alifuatilia, hakulifanyia vizuri. Haya, taarifa mwalimu akawapa taarifa walimu wengine, fulani fulani ni mtoro kwenye kipindi changu. Kwa hiyo walimu akaweka umoja wa kutafuta. Haya mambo gani ya naacha shule. Lakini ilianza na maamuzi ya kulala sana. Maamuzi ya kulala sana yakakupelekea kuchelewa. Maamuzi ya kutoingia uadhibiwe na mwalimu mmoja yakakupelekea uache shule. Kwa hiyo ukaona kila kitu kinachotokea kwenye maisha yetu hakuna bahati mbaya. Mungu ametupa uhuru wa kuamua. Kwa mfano, ukiamua kulima wakati wa kilimo, wakati wa mavuno utakuwa na cha kuvuna. Ila ukisema bwana, mimi naamini hii mvua sio inaweza isitoe. Acha bwana, sije nikalima sasa hivi alafu mvua ikakatika. Oh, watu wote ambao waliona wasilime mvua inaweza ikakatika, ulipofika ule muda wanataka wao wakalime, tayari mvua imeshakata. Alafu wamechelewa, wenzao wanavuna, wao wanasema mwaka usikulima kabisa. Kwa unakuja kugundua kabisa kwenye maisha haya Mungu amekupa uwezo wa kuamua na kuchagua, uwezo wa kuamua na kuchagua, an opportunity to make decision and choices. Ili kila itakalo kutokea usiwe na kufanyaje? Kwa kumsingizia. Kwa mfano hata ungeamua kutokuja kwenye hii kambi, ungekuwa ni uamuzi ambao haya yote uliyopata leo usingeyapata. Kwa hiyo ule uamuzi ungekuwa umekugharimu. Uamuzi wako wa kuja, kuna kitu umekiongeza ambacho hukuwa nacho. Hadi hapo tuko sawa? Kwa hiyo kila mmoja wetu zawadi ya maamuzi ambayo unayo ukiitumia vizuri inatosha. Sasa maamuzi yako unapaswa kuyaelekeza kwenye vitu vya aina kama tatu. Aina ya kwanza, Antidius, aina ya kwanza. Vitu gani unapaswa kuamua? Vya moja, vitu vinavyokujenga kiroho. Elekeza nguvu yako, muda wako na uwezo wako kwenye vitu vinavyokujenga nini? Kiroho. Vitu vinavyokujenga kiroho. Amua kuelekea kwenye vitu vinavyokujenga kiroho. Kambi ya nini umefika na unahakikisha unakuwa makini kwa utulivu kuliko wote. Ibada ukosi, mikesha upo, mifungo safi. Hata kama njaa inakuuma unasema najikaza shetani, kama sijawahi kufa nitakuwa nife leo. Na komaa. Kuna kitu kinatokea rohoni ambacho ukitarajia. Maamuzi hayo yatazaa mtu wa tofauti rohoni, mwenye mamlaka na nguvu. Mtu ambaye akipiga magoti nusu saa, shetani anaachia vitu vya miaka 5. Sema amen. Amen. Kwa hiyo maamuzi kuhusu masuala ya kiroho ya heshima na kila kitu kiangalie kwa jicho hilo. Lakini jambo lingine ambalo unapaswa kufanya ni maamuzi ya vitu vinavyokujenga kuwa bora. Vitu vinavyokujenga kuwa bora. Kwa mfano kusoma vitabu, kuangalia video za mafundisho. Hivi ni vitu vinavyokujenga kuwa bora. Hivi unajua kwamba kuna andiko ulikuwa hujawahi kulisoma, umeliandika leo hapo. Lakini maana yake sio kwamba alikuwa kwenye Biblia, ilikuwepo, ila sema sasa hukuwahi kuwa na umuhimu nalo, au uliwahi kusoma hata hiyo Zaburi lakini hukuwahi kuliona hilo andiko kwa upana huo. Leo ndo macho yako yametiwa nuru. Je, usingekuja? Je, usingesikiliza? Je, usingefuatilia? Ingekuwa umezikatisha na zote zinaendelea.
Inaendelea.
Inaendelea. Yes. Imefika muda gani?
Ni saa na dakika 14.
Naam?
Ni saa moja dakika 14.
Sawa, tuendelee. Okay. Sasa haya ndio mambo ambayo nilikuwa nasema. Kwa hiyo mambo yanayokujenga, kwa mfano vitabu, kama unaweza kupata vitabu vya hata kama kinasema namna ya kuanzisha bustani ya mboga mboga nyumbani, kisome. Alafu baada ya kusoma nenda jaribu kufanyia kazi. Kitabu kimeandikwa namna ya kuomba vizuri. Soma. Soma alafu tuone Ukiona kuna kitu cha maana, chukua, anza kuomba. Namna ya kufunga kwa usahihi, haya anza kusome. Kila kitu ambacho kinazungumza kitu fulani ambacho ni maarifa mapya ukuwa nayo, we soma. Soma vitabu. Una smartphone siku hizi karibu kila mtu anazo. Hadi vijijini wana simu za kisasa.
Kuna mtu anapiga. Kuna mtu alikuwa anapiga.
Kuna mtu?
Alikuwa anapiga.
Ah, yeye umekata.
Ah, okay.
Yeye kama nani anapiga kwa ibada tena? Hata angekuwa mkata. Tuendelee. Sasa mambo yanayokujenga. Yaani amua kila siku ikija nafasi ya kufanya maamuzi, angalia hili jambo linanijenga, litanifanya kuwa bora. Yaani kwa mfano kuna nafasi ya kulala usingizi na kuna nafasi ya kuangalia video. Kitanda hiki hapa, kiti kwa ajili ya kuangalia TV, kuangalia video ya kujenga hiki hapa. Unafanya mawili. Aidha ulale kitandani usingizie, nitaamka baadaye niangalie. Nitaamka baadaye nifanyeje? Lala. Au uangalie sasa hivi baada ya kumaliza umeingiza kitu ndo ulale. Hayo yote ni maamuzi yako. Na kwenye maisha ya usikubali kulala bila kuingiza kitu kipya. Usikubali kulala bila kuingiza kitu. Yaani kama akili yako bado ni ile ile ya jana, usilale kwa maana yake haujakuwa. Hakikisha kila siku unaingiza kitu kipya ambacho unaweza kusema nitakifanyia kazi. Kitu kipya kimoja ambacho utafanyaje? Utakifanyia kazi. Kitu kipya kimoja ambacho utakifanyia kazi. Sasa huyo ni mtu wa kawaida wa chini. Wengine tunaingiza vitu 10 kwa siku au zaidi, kwa sababu mimi ninapokwenda si kusanya vitu kwa ajili yangu, tunakusanya hata kwa ajili ya watakaonisikiliza. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta kila muda na kitu kipya, nikisema utapata kitu cha kujenga. Kwa hiyo na wewe usikubali siku ikaisha bila kitu kipya. Kwa sababu siku ikiisha bila kitu kipya, maana yake hiyo siku yote haujaishi. Hiyo siku ulizurura. Ulizurura duniani mpaka muda ukaisha wa siku hiyo. Mtu aliyeishi ni yule ambaye kila siku anaingiza kitu kipya. Hakikisha kila siku unajengeka. Nimesema vitu vya kiroho, vitu vya kujenga, alafu tatu, vitu vinavyokuhamasisha kufanya mambo makubwa. Vitu vinavyokuhamasisha kufanya mambo makubwa. Asikudanganye mtu, kila mtu duniani anahitaji kuhamasishwa. Kila mtu anahitaji kuhamasishwa. Yaani unaweza kusema mimi najihamasisha mwenyewe. Kabla ya kufika level ambayo unajihamasisha mwenyewe lazima uhamasishwe. Kwa mfano angalia, wewe ukiangalia video watu wamekusanyika, mtu ana kanisa la watu 50,000 alafu una watu 20. Ukiangalia kidogo unasema ni huyu Yesu, nimesikia na wanasema katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Yesu ndio ameleta watu 50,000. Alafu hapa 20. Yesu, ninakuomba Bwana niamini na watu hao. Inakutia hata hasira, kama ameweza nitaweza. Kama amefanya nitafanya. Unaangalia watu wanaombea wagonjwa wanapona, alafu wewe hujawahi kuombea hata. Yesu, naomba tayari niamini, nakupa mikono yangu itumie kuponya. Fungua aliyofungwa Bwana. Weka huru alionewa, nitumie Bwana. Itakuhamasisha. Angalia watu ambao watakuhamasisha, vitu vinavyokuhamasisha kuwa bora. Wewe unaangalia labda clip, mtu anakuambia nina miaka 32 namiliki kampuni iliyoajiri watu 2000. Miaka mingapi? 32. Anamiliki kampuni iliyoajiri watu wangapi? 2000. Ah! Alafu wewe una ngapi? 29, nakaa kwa baba na mama na nagombania remote na wadogo zangu. Wanataka Ben 10, mimi nataka kuangalia tamthilia. Ngumi zake hapo mpaka mama aje kuamria. Kwa hiyo ukiangalia unajua niko nyuma ya muda. Lazima uangalie watu ambao wamepiga hatua kuliko wewe, wakuhamasishe. Fuatilia watu waliopiga hatua kuliko. Kwa mfano hata mimi nikienda kwenye semina kama ya Mwakasege, siendi kusikiza tu neno, nakwenda kuangalia magari yamekuja. Hao watu wote hawajatumiwa hata message. Hao watu wamekuja kumsikia mtu ambaye ana Mungu wake. Katembea na Mungu miaka karibu 40. Wanakuja kumsikiliza. Amelipa gharama. Kumbe na mimi nikivumilia, huenda miaka 30 ijayo nitakuwa nikisema semina Dar es Salaam sehemu fulani imetosha. Watu wanamiminika, wanabebana. Na sisi kwa sababu sisi ni kizazi bora, huenda atakuwa ni mara 10 ya alivyo sasa hivi yeye. Kwa hiyo nimejifunza kitu hapo, nimekwenda tayari nimepata kitu, nimepata hamasa. Watu hapo kwenye gari wanaendelea kuomba, anaandika notes, amechelewa kukosa siti, anaandika kwenye gari. Lini ambako na mimi nitakuwa na watu wananifuatilia serious kiasi hicho? Ya wewe ukija tunasema neema, neema ya Mungu ni ya tofauti sana huyu baba. Unaona neema tu ya tofauti. Ni kweli ni neema, sikatai, lakini umehamasishwa kwa lipi?
Unafikiri alianza na watu wakiwa wamejaa kila mahali? Alianza na watu watatu sebuleni kwake, yeye, mke wake na mwingine mmoja. Miaka karibu 40 mbele ndo unaona haya. Je, wewe unataka kukata tamaa katikati? Naona haiwezekani. Kuna watu wengine wako vizuri kuliko sisi. Hivi ungemwambia Mwakasege kwamba kuna siku atakusanya watu kama Kulola, angeelewa? Angesema wewe akina mzee Kulola ni habari nyingine. Mtu anasema yo, watu wanaanza kutupa magongo na kukimbia. Hiyo level mimi nitaitoa wapi? Lakini aliendelea kwa spidi yake, kwa unyenyekevu na kuendelea kufanya jambo lile lile mpaka mwisho. Matokeo yake wote tunasema huyu ni baba wa kiroho wa Tanzania, sio? Eh? Ni lini tutasema wewe ni mtu wa maana kwenye jambo fulani katika nchi? Lini tutakusema? Mimi nimejenga maisha rahisi, sipendi sana mtu anitukuze au anisifie. Lakini kutoka moyoni nafahamu kuna watu wengi nimebadilisha maisha yao. Na ninaendelea kubadilisha wengine. Na wengine hata hujawahi kumuona amesoma tu, hata mambo aliyoandika 2012 anabadilika. Akija kuona, Pastor, nafurahi kuona wewe unasoma sana. Ni sijui kama unasoma, mimi umesoma hujasoma sijui yako. Lakini maana yake sasa na wewe nikuulize, lini ambako na wewe utafika mahali uanze kuletewa ripoti njema? Maisha yako yana maana. Maisha yako yanagusa maisha yetu. Hapo ni lazima urudi tena kwenye kuwekeza vizuri maamuzi yako ya kila siku na machaguo yako ya kila siku. Nimesema mambo ya kiroho, mambo yanayokujenga, halafu nimesema nini cha tatu? Mambo yanayokuhamasisha kuwa bora. Kwa mfano kuna watu wengine ambao sasa hivi tunaona ni wazee. Ukweli ni kwamba hawakuanza wakiwa wazee. Wengi humu asilimia 89 au 90 ni vijana humu ndani. Unasema na miaka 19 bado mdogo mdogo, miaka 19 bado mdogo. Hey, nikija kufika 30, hey, dunia itanitambua. 30? Unaongea mambo ya kufikisha 30. Wakati kuna mtu akiwa na miaka 17 alishaoa. Mke wake ana miaka 16 na 17, T.L. Osborn. Alafu ametoka Marekani kwenda India kuhubiri Injili. Miaka 17, mke wake ana miaka 16. Wako zao India anahubiri Injili. Amekuja kufa na miaka 90 nafikiri, sasa 92. T.L. Osborn. 17 tayari ameshajua cha kufanya na anakifanya kwa bidii. Amekifanya kuanzia na miaka 17 mpaka miaka 92. Wewe unajua sisi vijana bado tunakuwa tunahangaika na masturbation, tuko busy. Unajua sisi vijana bwana, dunia hii unajichekesha chekesha ili uonewe huruma. Sawa, usijali, endelea kujichekesha. Endelea kujichekesha. Mwambie jirani yako hakuna anayeishi kwa niaba yako. Mwambie kabisa imuume, mwambie hakuna anayeishi kwa niaba yako. Mwambie siku ukifa hakuna atakayewekewa msalaba juu ya kaburi lake kwa niaba yako. Yale patoko sasa, marehemu ameacha mgomba. Marehemu ameacha watoto 6, wanne wa nje, wawili kwa mke wake. Marehemu alikuwa hodari. Bwana ametoa. Yaani jaribu kufunika macho hapo ufikirie siku yako kwenye msiba wako. Sasa tufanye kwamba ufe mwaka huu. Alafu tusikie risala itakayosomwa. Hebu funika macho kila mmoja kwa dakika moja. Wewe unanitazama wewe, hebu funika macho. Alafu fikiria marehemu akifa mwaka huu. Marehemu alikuwa nani? Funika macho, endelea kufunika macho. Marehemu alikuwa nani?
Mimi.
Marehemu ameacha nini?
Bure.
Watu gani ambao watasema Mungu ungekuwa unampa nafasi ya pili tungetamani asiondoke? Hivi unajua kwa mfano tungepiga kura hapa Tanzania tukasema wangapi wanataka Magufuli arudi? We hata wale waliokuwa maadui zake watapiga safari ya ndio.
Yeah, kabisa.
Unajua ni kwa nini? Hata kama mtu hakumkubali wakati ule, kazi zinaendelea kusema.
Yes.
Utofauti unaendelea kujionesha.
Kabisa.
Swali linalokuja, wewe tutakukumbuka kwa nini? Sasa haya yote hayatokei ukubwani, uzeeni, yanatokea ni misingi. Yaani ukija kusikia mtu kama Magufuli ana maadili fulani, anaishi misingi fulani. Hiyo misingi alijenga tangu utoto na ujana. Ukiona yeye anasema yeye ni rais, alafu ulikuwa hujui watoto wako, ulikuwa unajua tu Jessica peke yake. Ulikuwa unasikia baba Jessica, anaitwa baba Jessica, anaitwa sijui mama Jessica. Hadi watoto wa rais wenyewe wajui. Unafikiri alifanya hivyo ili kuigiza?
Ndio utaratibu wake. Yaani yeye alishasema rais ni mimi, nyinyi wengine sio rais, nyinyi ni raia. Yaani mimi, kwa hiyo mimi ndo rais, nyinyi ni watoto wa rais, na sio lazima muonekane wala mjulikane. Tukaja kuwajua msibani. Lakini wewe ukiwa baba yako tu akiwa mkuu wa wilaya lazima utujulishe. Watoto wazito tunakaa Masaki. Hiyo misingi, hiyo tabia. Mtu ambaye alikuwa na fursa ya kuiba kuliko watu wote waliotangulia, kwa sababu kwanza hakuna rais ambaye alikuwa na mamlaka na sauti juu ya vitu na anaamua anavyotaka kama Magufuli. Angeamua kuiba, angeiba kuliko waibaji waliotangulia. Lakini ni mtu ambaye hadi wanaomkosoa, hadi wanaojaribu kumzushia hawana ushahidi aliiba nini.
Kabisa.
Hata waliojaribu kumchafua, oh, amefanya hivi. Ule mwezi wa kwanza walijitahidi, ule mwezi wa kwanza. Kama mnatazama, tazameni vizuri, ni ukweli mlijitahidi kumchafua. Lakini wakajaribu, utapata wapi doa? Alipo. Mwisho akasema, alikuwa muuaji. Akina Ben Saanane sio alipotea. Mtabaki kwenye kugesi. Ila tukija kwenye vinavyokamatika na kushikika, utamtoa wapi? Ila wengine watu waliopita utasikia wanamsingizia, Richmond ilikuwa yake, maana yake Richard Monduli. Yaani kabisa wanatafuta kabisa, naona kama vinaelekea. Ila mzee mtafutie ukuti umpati. Unafikiri hiyo misingi ya uadilifu alijenga uzeeni? Kitu ambacho hujakijenga ujanani huwezi ukakiishi uzeeni. Kwa mfano kama uko hapa sasa hivi unasumbua vibinti sita kwenye simu yako, una chat na Ana leo, kesho yani kuna mabinti sita wote umewapanga wote una chat nao. Na chat nao tu. Chat nao sita. Hivi unafikiri ukioa ndo utabakiza mke wako? Umekosa nidhamu sasa hivi. Unafikiri nidhamu italetwa na pete kwenye kidole? Yaani kila kitu ambacho ukijengi sasa hivi kama kijana, sahau kiishi kama tabia kwenye utu uzima na uzee. Sasa hivi uombi, unalala unaangalia movie, unaangalia game, unalala usingizi na simu saa 9, sikuweka neti. Unashusha neti. Alafu nafikiri kwamba kuna kitu kitabadilika. Hakitabadilika chochote. Yaani wewe ndio ulishaoza hivyo. Hakuna mtu humo. Kwani nimesema vibaya? Tumekuja kubadilika. Sema metamorpho.
Metamorpho.
Lazima tubadilike, lazima tuamue kubadilika. Usipobadilisha vitu unavyofanya sasa hivi, tabia zako zitakuwa hizo. Kwa mfano sasa hivi ukipata hela, ukipewa 50,000 unasema ni ndogo tu, 50,000 nilipewa, nikachukua viatu vya shilingi 25,000 na nikarudi nyumbani, nikachukua nini? Sasa nimebaki na 5,000. Jana ulipewa 50,000, sasa hivi una 5,000 tu. Yaani ni kweli hata ukija kuanza kushika milioni 5 itatumika kwa spidi hiyo hiyo, kwa sababu ili ushike milioni 5 lazima uwe na matumizi makubwa ya mamilioni. Kwa hiyo kitakachobadilika tu ni kiwango cha kutumia. Sasa safari hii utakuwa unasema nimeona gari nimelipenda alafu inauzwa milioni 3. Natoa milioni 3 nabakiza milioni 2. Alafu ukiliendesha siku mbili unagundua kumbe ni bovu, inahitaji service ya milioni 1.5. Unabaki na 500,000. Ndani ya siku 3 milioni 5 zimeisha. Ulishaambulia gari bovu. Unajua ni akili yako ni mbovu tangu ujana wako. Kilichoongezeka tu ni kwamba ni umri, ila ujinga ni ule ule unakuwa nao. Ukujenga tabia fulani za kufanya kuwa bora mapema. Kwa safari hii ujinga wako unaonekana waziwazi. Hebu tusome andiko hapa kwa kitabu cha Maombolezo. Maombolezo ya Yeremia. Hivi ninyi mnajua mna bahati. Asilimia kubwa ya mambo ambayo mimi nawaambia hapa, mimi nimejifunza mwenyewe kwa hali mbaya, kwa sababu sisi tulikuwa tupati hata muda watu wanatengeneza kambi za hivi. Wakitengeneza kambi zile za Easter ilikuwa ni wanawafundisha umuhimu wa maombi, neno, labda na kumpenda Mungu, basi rudi nyumbani. Hauambiwi mambo halisi ya maisha. Ninyi mmekuja hapa unajua kabisa kila kitu hapo umejua, yani unafundishwa kwa kina ili ukiharibu maisha yako yaharibu mwenyewe, usio na kulaumu. Maombolezo 3:27. Maombolezo 3:27. Ni vema mwanadamu aichukue nira yake wakati wa ujana Unajua nira ni nini?
Wa.
Ni ile dude ambalo wanafungwa punda hapa au ng'ombe. Wanafungwa shingoni ili akitaka kwenda huku linamzuia, akitaka kugeukia huku ili abaki ameangalia sehemu hii, aende kule ambako ile anayemwendesha anataka aende. Sasa hauwezi kuwa mtu aliyenyooka hivi kama hujachukua nira tangu ujanani, hujajenga tabia, hujajenga vitu, hujajenga mifumo ya namna ya kuishi tangu ujanani. Kwa mfano, tukisoma Biblia tunaona kwamba Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Danieli 6:10, mara tatu kwa siku. Hii mara tatu kwa siku sio kwamba alianza alipopewa kwa waziri mkuu kule Babeli. Ilikuwa ni tabia yake. Tangu sura ya kwanza Danieli anaonekana na misimamo yake na tabia zake. Kuna vitu anasema siwezi kufanya tangu sura ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 8 anasemaje? Naye Danieli aliazimia moyoni ya kwamba hatajitia unajisi. Na alikuwa ni wanaitwa vijana kadhaa wa Kiebrania. Vijana, sema vijana. Walikuwa vijana. Kitu ambacho hujakijenga ujanani ni ngumu kiishi uzeeni. Ni ngumu kiishi ukiolewa. Ni ngumu kiishi ukioa. Mimi mara nyingi wanasikia watu wanasema eti mtu akiolewa, watu wengine wakiolewa wanaacha huduma. Wengine wakioa wanaacha kumtumikia Mungu. Ni kwamba ulikuwa mtumikii Mungu, ulikuwa na mkumbo, labda ulikuwa unapenda kwaya, Kwa hiyo ukajiunga na kwaya. Baada ya kujiunga na kwaya majukumu yakawa mengi, muda wa kwenda kwaya haupo tena. Yaani kilichoongezeka ni kwamba majukumu yamekuzidia, huwezi kufanya kwa sababu ulikuwa ufanyi kwa kumaanisha wala hujui unachofanya. Ila kwa mtu anajua anachofanya, yaani uolewe uache kumtumikia Mungu. Uoe ndio uache kumtumikia Mungu. Au uoe au uolewe uache kufanya biashara. Kama ni kweli ulikuwa unaifanya tangu ujana wako. Ndio maana muda wa maana sana kuliko wakati wote ni muda wa ujana. Ndio maana unamwona shetani naye anajaribu kuleta vitu vingi ujanani ili wewe uwe kama vijana wengine wote waliopoteza mwelekeo. Kwa sababu anajua ukijitambua ujanani utakuwa shujaa kwenye mikono ya Mungu. Utakuwa mshale wa vita kwenye mikono ya Mungu. Watu wote walioharibika wameharibika ujanani, na watu wanasingizia ujanani ni vijana tu, bado ana ujana, ujana tu huyu. Bado yaani inaonekana kila ubaya ni ujana. Yaani ujana unamsumbua. Ujana unafanyaje? Unamsumbua. Ujana unamsumbua. Nani anakuambia ujana ni matatizo? Ujana ni kesi. Ujana ni muda mzuri wa kutengeneza aina ya maisha na tabia ambazo unataka kuwa nazo ukubwani. Kwa hiyo wewe jitoe kwenye orodha ya watu wanasema sisi vijana, sisi vijana. Yaani vijana sisi unajua dhambi zetu sisi vijana, dhambi zetu sisi vijana. Yaani hapa anamaanisha uzinzi, hapo ndo anaita dhambi zetu sisi vijana. Ni wewe peke yako. Usijaribu kuzifanya kuwa za kwetu sisi vijana. Ni wewe peke yako kijana wewe. Sisi vijana unajua sisi vijana tunapoteza muda, sisi tuna mambo mengi, vijana tuna mambo mengi. Ni wewe una mambo mengi, sio vijana, ni wewe. Kwa sababu kuna wengine tuna mambo mengi ya matokeo, tuna mambo mengi yanayozalisha matokeo kwenye maisha ya wengine. Sisi wenyewe tuna vitu vingi vya kuonesha tulivyofanya katika ujana. Usijaribu kuonesha kwamba ujana ni muda wa kuwa mpumbavu, mpumbavu, mzembe, mzembe, mvivu, mvivu, anayelararara, anagombana gombana na wazazi wake, anagombezwa. Huo sio ujana. Maombolezo 3:27 nimesemaje? Ni vema kijana aichukue nira yake ni vema mwanadamu aichukue nira yake awapo kijana. Ujanani ndo muda wa kuamua ninakwenda kufanya hiki, sigeuki kulia wala kushoto.
Yes.
Mwaka 2012 nilipoanza kumtumikia Mungu, dada yangu watatu kuzaliwa, dada yangu, sisi tuna dada watatu juu, alafu ndo anakuja kijana wa kiume. Dada yangu wa kwanza watatu kuzaliwa alikuwa ndo ana uwezo kidogo wa kiuchumi. Baada ya kuwa nimetoka nikasema nakwenda kumtumikia Mungu, akasema sitakupa hata 10,000. Yaani sikupi hata 100. Yaani usome engineering alafu utoke usifanyie kazi. Mungu gani atakuruhusu usome alafu mpaka umalize alafu asiwe na kazi na hiyo elimu yako? Haiwezekani kitu kama hicho. Sikupi hata 100. Kama moyoni nikasema kama wewe ndio Mungu uliyeniita haina shida. Nenda. Nenda. Bwana angekuwa amenikataa yeye sasa. Akaenda. Lakini miaka 10 mbele, yani miaka 9 mbele, sasa 2021. Ndo huyo huyo ambaye amekuja kanisani akamwaga tiles madhabahu yote. Anatoa milioni ngapi kujenga kanisa. Huyo ambaye alikuwa ananyima 10,000 anasema hakuna Mungu wa hivyo. Anaweza akakuita miaka 9 mbele ndo anaye support kwa hela. Kaniambia ukitaka kununua gari usijali, ninakupa milioni 5 sadaka yangu ya kununua gari. Huyo alikuwa ananyima 10,000 ujue.
Nachotaka unisikilize, ujanani ndio muda wa kujua unapoelekea na unataka ufike wapi, na uanze kufanya bila kujali unapigiwa makofi na nani au unapingwa na nani. Baba yangu mzazi aliwahi kuniambia, mwanangu, nilikuwa siamini kwamba kuna uchawi, ila kwa hili ulilofanya la kwenda kufanya engineering na kuwa mchungaji, nimeamini uchawi upo, wamesha kuweza. Yaani maana yake nimerogwa kwa kuamua kuwa mchungaji na kutokuwa engineer. Lakini sasa hivi ndio mtu ambaye anasema mwanangu, Mungu ayaongeze makanisa. Kwa sababu wewe ukifanikiwa na mimi nimefanikiwa. Wewe ndio ulikuwa unasema nimerogwa. Nachojaribu kusema ni nini? Ujanani ndio muda wa kuamua unaelekea wapi. What do you want to become? Unataka kuwa nani? Unataka kuacha alama gani? Unataka kuwa kawaida? Unataka kuwa tofauti? Hata maombi unayoomba yataonyesha kwamba unataka kuwa kawaida au unataka kuwa tofauti. Jambo la ngapi lilikuwa hilo? La tatu, ambalo ni nini? Haya, la nne, uwezo wa kuomba au nafasi ya kuomba mbele za Mungu. An opportunity to pray. Nafasi ya kuomba. Hivi watu wengi mnajua kwamba maombi ni njia ya kubadilisha maisha? Wengi hamjui. Wengine wanafikiri ni njia ya kujipendekeza kwa Mungu. Kuomba ndio njia rahisi ya kubadilisha maisha. Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na 10. Nyakati wa Kwanza 4:9 na 10. Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Maandiko yanasema hivi: naye Yabezi alikuwa mtu mwenye heshima kuliko ndugu zake. Na kwa sababu hiyo maana yake ndugu zake wakawa wanamnyonya, wanamkandamiza. Kwa hiyo kwa sababu yeye ndo ana unafuu, unajua wewe ukifanikiwa peke yako kwenye familia, afu familia wengine hawajafanikiwa, yaani jiandae kubeba hilo zigo la matatizo yote. Maana wewe ndo una unafuu, sasa watakwenda kwa nani zaidi ya ndugu yao mwenye damu yao. Kwa hiyo alikuwa na sasa, mwisho wa siku akagundua maisha yaendi. Maandiko yanasema akamlingana Bwana, akamlingana Bwana, akamlilia Bwana, akamuomba akisema, lau kama ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu na kunilinda na huzuni na kunilinda na nini na kunilinda na uovu, ili usio kwa huzuni yangu. Maandiko yanasema Bwana akamsikia akampa yale aliyofanyaje, aliyoyaomba. Bwana akamsikia akampa aliyoyaomba. Maombi sio kitu kidogo kama unavyofikiri wewe. Maombi ni njia rahisi ya bei nafuu ya kubadilisha maisha. Maombi ni njia rahisi ya bei nafuu ya kubadilisha maisha. Kama maombi yamefanya corona iliyokuwa inaua watu 10,000 kwa siku Marekani, watu 20,000 walifika wakati walifika 30,000 kwa siku wanakufa Marekani. Tanzania hapa kwa maombi. Wewe unataka kudharau maombi? Ukitaka kudharau maombi, kumbuka wakati wa Magufuli. Ukijisikia kama unaona maombi kama sio kweli, kama Mungu anachelewa, jiulize Mungu alivyojibu Tanzania. Hivi Marekani unajua kwamba wameendelea asilimia, Marekani wamefika mahali wana hela hadi za kuchezea, wanatengeneza defense sio viende mwezini, sio viende wapi. Yaani wao hawawazi hospitalini. Yaani mambo ya hospitali, magonjwa wameshayashinda. Ndio maana imefika mahali hata Mungu mwenyewe hawamtambui, kwa sababu wanaona wameshashinda kila kitu kiasi kwamba wahitaji nani? Hawahitaji Mungu, isipokuwa corona ndio imewarudisha barabarani. Lakini watu washafika mahali ambako hawataki hata Mungu. Ukisema Mungu anakuambia Mungu ndo nini? Mtu anakuambia mimi siamini Mungu. Wanaitwa atheists. Ni watu ambao wanasema mimi siamini kama kuna Mungu. Yaani yeye ajiuliza ametungwaje mimba, amezaliwa, lakini hakuna kitu kama hicho. Hakuna Mungu. Mungu ni maneno tu. Ni dhana tu watu wamejikaa wamekuja kabuni. Jua lilikuja cha dunia iligongana likajua jua likatokea. Ikagongana na nani? Imradi tu akatee kwamba kuna nafasi ya Mungu. Mmoja wapo ni mmiliki wa Facebook, aamini mmiliki wa Facebook, WhatsApp na Instagram. Yeye aamini kama kuna Mungu. Ni mpumbavu mmoja. Maandiko yanasema mpumbavu amesema moyoni mwake kwamba hakuna Mungu. Ni mpumbavu Mark Zuckerberg. Kwa hiyo wapumbavu wako wengi. Sasa Marekani wamefika hapo ambako mtu yuko tayari hata achukue hela eti wakaangalie kwenye Mars kuna nini. Yaani hela labda ya budget ya miaka 10 ya nchi yetu itumike kutengeneza chombo cha kwenda kwenye Mars kuangalia Mars kuna watu, kuna nini? Yaani kusaidia nyingine, yaani hela za kuchezea hivyo. Ndio wenzetu walipofika. Lakini bado ka ugonjwa kadogo ambako kanashindwa na tangawizi, kanashindwa na limao, Piga nyungu. Kanashindwa na maombi ya imani. Ako katakataka kadogo kamewachachafya mpaka wakawa nasema kama sisi tumeshindwa hivi hivi, kakija Afrika si ndio tutakuwa tunaokota mizoga. Ndio nabii wa uongo mke wa Bill Gates akatabiri. Akasema Afrika watakuwa wanaokota maiti mpaka wanashindwa pa kuwazika. Imefika. Tumeanza kuokota maiti barabarani. Kwa sababu waliangalia wao na elimu yao na ujuzi wao na uwekezaji mkubwa walionao wamefeli. Lakini sisi tukaja kwenye maombi, jamani tuombe, tunahimizana tuombe, tuombe nchi, tuombe. Ilikubali haikubali? Kama ilikubali, kwa nini wewe unadharau maombi? Na wewe unasema nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. No, nakusalimu kwa jina la Yesu aliyeifukuza corona. Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itanisaidia nini? Nakusalimia kwa jina la Yesu aliye na mamlaka yote mbinguni, duniani na kuzimu, ambaye jina lake likitajwa kila goti ikiwemo la takataka inaitwa corona linapigwa. Walipotaja, na nilimsikia Mzee Magufuli anasema mimi siwezi kuiabudu corona. We, yani nimwache mwokozi wangu Yesu. Niweke imani kwenye ka kitu kadogo ka corona, ni ka kitu kadogo. Alisema wakati wa Pasaka mwaka juzi, mwaka jana wakati wa Pasaka. Na kweli kakawa kadogo. Je, maombi yanajibiwa hayajibiwi? Sasa kwa nini unayachukulia kirahisi? Au unafikiri Mungu anajibu maombi ya corona tu, ya pesa ajibu? Mungu ajibu maombi ya kubadilisha maisha ya watu na kuyafanya kuwa bora. Maandiko yanasema tajiri hutumia fedha yake au hutumia mali yake, bali maskini hutumia maombi. Huna hela, hata kuomba nako huwezi. Hela huna na maombi nayo hutaki. Sasa utakuweka kundi gani? Kwa sababu kama huna msaada kwa wanadamu, unapaswa kuwa na msaada mbinguni. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Huu katika Bwana aliyezifanya mbingu, asiyeruhusu mguu wangu usogezwe, asiyesinzia yeye anilindaye. Sasa huyo Mungu anahitaji ushirika na wewe, na maombi ni njia moja wapo. Unapokuwa rafiki wa Mungu wakati wa raha na furaha, atakuwa msaada wako wakati wa changamoto na mateso.
Amen.
Umenisikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo umepata nafasi ya kuomba. Kwani kumsikia Yesu? Yaani kwa mfano mimi nitaamini hivi, wewe unaaminije sala ya toba na jina lako limeandikwa mbinguni, alafu unaamini unashindwa kuamini sentensi nyingine za Yesu? Yesu huyu aliyesema aniaminie mimi hatapotea bali atakuwa na uzima wa milele. Huyu Yesu ndiye aliyesema hata sasa hamjaomba neno lolote kwa jina langu. Ombeni lolote. Ombeni. Yesu akisema lolote ni lolote, hata hela, maisha marefu, afya isiyoumwa. Ombeni lolote na Baba yangu atalifanya ili furaha yenu ipate kuwa timilifu. Yohana 16:23 24. Yohana 16:23 24. Yesu anasema omba lolote kwa jina langu. Hivi wewe mwaliko umetolewa na Yesu. Yesu mwenyewe anayesema yeye ni kweli, hajui kusema uongo, yeye ni kweli. Anasema ukiomba lolote baba yako atafanya, baba yako wa mbinguni atafanya. Wewe ni nani uyabishie maombi sasa? Mimi nafahamu nguvu ya maombi kwa namna ambayo inaridhisha. Kuna mama mmoja alikuwa ameishiwa karibu kila kitu nyumbani. Akasema sitoki nje, ninamwomba Mungu leo aingilie kati nipate mahitaji yote. Akapiga magoti, akafungua madirisha, akaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu, leo hii Bwana nahitaji vitu hivi, ninaomba Bwana ulete. Anarudia maombi hayo, Yesu, sitoki kwenye magoti mpaka vimefika kwa jina la Yesu. Wakati anaenda kuomba, akapita mtu mmoja muovu, ila ana hela, akasikiliza maombi. Aha, anataka nini na nini, akaandika nini na nini. Akasema nakwenda kuvinunua, alafu nitaandika, nitavileta hadi mlangoni na karatasi ndani ya kwamba vimenunuliwa na shetani, shetani amejibu maombi, ili nione. Akaenda akavinunua, akarudi, akagonga mlango, akaweka furushi chini, akaondoka haraka. Mama alipotoka akaangalia nani anagonga mlangoni, kufika akakuta furushi, kila kitu ni kile alichokitaka. Alafu ndani kuna karatasi vimetoka kwa shetani. Akajibu akasema, Mungu akiamuru hata shetani analeta.
Hallelujah.
Ah.
Mungu akiamuru hata shetani anafanyaje? Ndio. Kwa sababu hakuna kitu ambacho hakiwezi kumtii Mungu. Yaani nimesema hivi ili kutia moyo ujue kuhusu nguvu ya maombi. Usidharau maombi wewe. Yaani imefika mahali yani maombi yamekuwa ni kama katukio ka ibadani. Leo ni siku ya maombi kanisani, twende tukaombe. Yaani sio maisha, sio Yesu. Ukitaka kujua nguvu ya maombi, soma Injili, soma Mathayo, angalia Yesu alikuwa ni mtu wa namna gani. Karibu kila siku anaomba mara mbili, mara tatu, mara nne, mara kila tena kwa mwendelezo. Asubuhi mapema kwenye maombi. Sio akimaliza tu kamkutano anawaambia wanafunzi tangulieni, yeye anakwenda kufanyaje? Kuomba. Usiku wamelala, yeye anafanyaje? Sasa Yesu alikuwa anaomba hivyo. Na ndio maana tunaona hakuwa na account bank. Yesu alikuwa na account bank. Je, kuna siku aliishiwa hela? Yesu alikuwa anafika mahali anajua hadi samaki wangapi ana hela. Anamwambia mtu nenda kavue samaki wa kwanza kumkamata utakuta nini? Hela. Yaani mtu anaishi nje ya utaratibu. Anakwambia nenda kijiji kinachofuata mtamkuta punda na mwanapunda amefungwa. Wafungueni. Wakiwauliza vipi? Mnawapeleka wapi nyinyi? Semeni Bwana na haja naye. Mkishasema hivyo watu, haya nendeni. Anapata vitu hata bila kununua. Kwa sababu ya nini? Maombi. Sema maombi. Mwambie jirani yako acha kudharau maombi. Mwambie tena acha kudharau maombi. Mwambie maisha yako yamefubaa kwa sababu uombi. Unajua kufubaa ni sana ile nguo ambayo ilikuwa inang'aa nyeupe, tomato, alafu ukishaivaa kama miezi mitatu hivi, ule ung'avu unaendelea kupungua kadri muda, ndio kufubaa. Maisha yako yamefubaa kwa sababu uombi. Hebu nikuoneshe ukweli huo. Yakobo 4:2. Yakobo 4:2. Yakobo 4:2. Yakobo sura ya 4 mstari wa 2. Yakobo 4:2. Yesu ninakushukuru. Umefika? Mwatamani, wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu, wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu, kwa kuwa hamna kitu, kwa kuwa hamna kitu, kwa kuwa hamna kitu, kwa kuwa. Sasa kwa hiyo kama huna kitu, matatizo ni matatizo ya Mungu, ni matatizo yako. Kwani wewe na Mungu naye anaomba? Mmoja ni muombaji, mwingine ni mjibu maombi. Omba ili uwe na kitu. Hamna kitu kwa kuwa amuombi. Siku moja nilifurahia ushuhuda wa kijana mmoja alimleta akina Apostle na akina Rehema. Acha nisome kwanza mstari wa 3. Hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa nini? Kwa tamaa zenu. Tutoke hapo. Nasema nilifurahia ushuhuda wa kijana mmoja yule mchungaji yule kijana yule nilikuwa nakumsaidia. Alikuja akasema alikuwa anahitaji mahari ili akaoe. Akaomba siku 3 kavu. Akapata hela shilingi ngapi? Akasema 300,000 au 600,000, akapata shilingi ngapi? Na hapo kumbuka yuko kijijini kule. Alipoomba akazipata hizo hela, mwingine akamtumia huyu, mwingine akamtumia, zikafika kadhaa. Akatanguliza, akarudi akaomba nyingine 3 kavu, akamaliza mpaka ameoa, na pale alikuwa amekuja na mke wake na mtoto, sio? Lakini tunataka uone yeye alitoa ule ushuhuda kwa namna ambayo nyinyi wengine nafikiri mnaweza kusema, yani alifunga ili apate milioni 1 ya mahari. Yaani wewe ni kwa sababu unafikiri kwamba hela lazima zichangishwe michango. Nisaidieni ndugu zangu wananzengo. Nataka kuoa. Ndugu, nataka. Hiyo ni njia rahisi ya kibinadamu ya kujifedhesha na kujidhalilisha. Yaani michango ambayo nakusanya mimi ni ya wale wanaopenda injili tu, labda tutakuwa na kipindi cha injili, kwa hiyo toa. Kwa sababu najua utabarikiwa. Ila kwa ishu zangu, kwa mfano nina mwanangu anataka milioni 2 ya ada ya mwaka ya nasari. Jamani, naomba mnichangie kanisa. Mimi mambo yanayonihusu siwezi kuyaleta mbele za watu. Kama Mungu hawezi kunipa, ni mwanadamu gani ana mkono mrefu kuliko wa Mungu kunisaidia? Maisha yako ni magumu kwa sababu uombi. Yaani huo ndio ukweli. Hela ni ngumu, huoni hela, huoni mtu hata kukupendelea, hata mtu akikusaidia, mtu akikubariki chochote, kwa sababu huombi. Huo ndio ukweli, huombi.
Utakapoanza kuomba utaanza kuona miujiza. Kweli kabisa. Utakapoanza kuomba utaanza kuona miujiza. Andika tu, nitakapoanza kuomba nitaanza kuona miujiza. Nimekupata Yesu, nimepata vyote, nimekupata Bwana. Sawa, haina shida. Kwa hiyo haya yanatosha kwa leo, tutaendelea baadaye. Tutaendelea baadaye ili walau ni upload hii kwanza. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante.